Hey, hi traders, how are you doing? Natumaini wote tuko sawa na tunaendelea vizuri kabisa. Yes, we are doing the same. Tunafanya vizuri, tunaendelea na that's why tunaendelea ku drop contents as usual. Kwa hiyo leo kama ilivyo siku nyingine, especially weekends, tumeweza kuwa na session ambayo traders wanafanya conversations, na target yake ni kuweza kushare experiences, kwa sababu kwa issue ya knowledge actually ukipita YouTube, ukipita sources nyingine nyingi sana, knowledge ziko nyingi sana kuhusiana na trading actually, whether it is forex or any other type of market, knowledge ziko nyingi sana, lakini experiences actually ziko chache. Yani mtu aweze kushare those real environments ambazo amepita, those real ways ambazo amepita mpaka ameweza kuwa profitable trader. Actually ni mara chache sana kuona trader wana share those experiences. Kwa hiyo now tumeweza kuanzisha this we call TRADER'S TALK. TRADER'S TALK ni kwa lengo la kuweza kujaribu kusikia kwamba trader fulani anafanya vizuri kwenye market, lakini anaweza kupita njia gani mpaka akaweza kufikia hiyo hatua ya kuweza kufanya vizuri kwenye market. Kwa hiyo experience now ndio inakuwa ina matter zaidi, kwa sababu the issue of knowledge, unaweza kuwa una knowledge lakini the way knowledge inaweza ikaweza kuweka kwenye market unaweza usijue, lakini ukipata experience mtu anaweza kukupa exposure kwamba knowledge ulionayo unaweza ukapita njia gani mpaka uweze kufikia wakati ambao utaanza kuona hiyo knowledge inaanza kukupa profits. Kwa hiyo now we started with the first interview ambapo, I mean, it was a talk or an interview actually, lakini mainly let's put it as a talk. Kwa hiyo we did that weekend ambayo iliyopita and actually it was very good, it was interesting kwa sababu traders waliweza kushare experience nzuri sana. Kwa hiyo kama bado hujaweza kutazama, unaweza ukatembelea YouTube channel yetu ambapo utaweza kuona New TRADER'S TALK with Mr. ASAM Part 1. Kwa hiyo now Part 1 tunaweza kuongea na traders wawili waliweza kushare experiences zao. Kwa hiyo now if you need to know the real experience ya market, unaweza kupitia hii video na kuweza kujua kwamba traders walisema kitu gani, lakini actually they shared very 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 valuable information ambazo zinaweza kuja kukusaidia sana kwenye trading. Kwa hiyo now you have to watch this. Now today tunaendelea na leo tunaweza kumcheki trader mwingine, yes, ambapo session iliyopita nitakuwa tuzungumze naye huyu trader, lakini actually connections ikawa kidogo ni changamoto kuweza kumpata na kuweza kupata that free time kuweza kuongea, lakini leo I'm sure we are going to talk with a trader. Leo tunaweza kuongea naye na tunaweza kupata experience, the matter is experience. Kwa hiyo tutaenda kumcheki, it's now PESA24FX. It is PESA24FX. Nafikiri nilifanya introduction kama ulikuwa umetazama kwenye ile video ambayo ilikuwa imepita, niweza kuonyesha kwa ufupi kuhusiana na PESA24, PESA24FX. Unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya trader wanaofanya vizuri sana, manake performance yao inaonekana kwenye market kwamba wanafanya kitu gani. Kwa hiyo nao nikasema that's why tumeweza kumchagua PESA24FX kwa lengo la kwamba tuweze kupata experience kwamba ni kwa namna gani yeye anaweza kuwa anafanya ana perform vizuri kiasi hicho kwenye market, kwamba yes, siri iko wapi, kwa sababu wote tunataka tufikie wakati ambao tunaanza kuona profits. Kwa hiyo unaweza uko sehemu na struggle, unataka kujua kwamba hawa wanaopata profit wanapataje, alafu usiweze kupata mtu wa kukupa directions kwa ukafanya zile struggle za kwako mwenyewe ambazo zitakupitisha njia ndefu sana. Lakini kama ukipata experience kutoka kwa trader, unaweza ukapita kwenye njia ambayo iko very straight. Kwa now kwa PESA24FX tutapata experience ya yeye ni kwa namna gani anaweza kuwa ana perform vizuri kwenye market. Kwa kama hujajua PESA24FX ni nani, basi unaweza kupitia kwenye Instagram account yake ambayo ni PESA24FX. Utaweza kuona, actually I don't know if it is a group kama ni mtu mmoja, lakini leo ataenda kutuambia kwamba yeye kama ni group au anaweza kuwa ni mtu mmoja. Kwa hiyo now let's connect to PESA24. Let's connect to PESA24. Tuone PESA24FX anaweza kutuambia nini kuhusiana na trading. Kwa hiyo tutamcheki moja kwa moja kupitia namba yake ya simu. Tutamcheki kupitia namba yake ya simu ambayo ni hiyo hapo. Let's connect with Pesa. Tutaweza kuona yeye anasemaje. We have to cancel this. Tuone yeye anasemaje kuhusiana na market. Kwa now make sure that tunaenda wote mpaka mwisho ili tuweze kupata experience hiyo kutoka kwa kutoka kwa PESA24 FX, tuone experience yake kwenye market inakuwa imekaa vipi. Kwa hiyo now kikubwa ni kwamba nita connect naye na nitaweza kumuuliza guidelines chache, halafu then wewe ukiwa na maswali zaidi unaweza kumcontact moja kwa moja, kwa sababu unaweza kuwa na interest na hicho ambacho PESA24 FX anakifanya. Kwa kama utakuwa na interest nacho, basi unaweza kuconnect naye moja kwa moja au kuweka kwenye comment kuuliza hicho kitu au kitu gani, alafu then sisi tutaweza kuona response kwa PESA24 FX inaweza kuwa kwa mtindo gani. Kwa now let's go to Pesa 24. Let's connect to PESA24 FX. Okay. Hello.
Yes, habari.
Salama bwana, za kwako?
Salama.
Bwana, mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu anaenda vizuri.
Bwana, ongea na Mr. ASAM hapa, nafikiri una taarifa kidogo eh?
Tulichat.
Ya tulichat wakati fulani, kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kikubwa sikukupa prior informations, lakini ya mainly tunakuwa na conversation as traders, actually tunakuwa na conversation fulani ambayo mainly ni kushare experience.
Ndio.
The purpose is kushare experience. Kwa hiyo tunajaribu kucheck traders ambao wana perform vizuri kwenye market alafu waweze kutupa experience, kwa sababu ambacho tumekiona ni kwamba knowledge actually ziko nyingi. Mtu akisearch knowledge fulani kuhusiana na trading anaweza kuipata, lakini experience actually zinaweza kuwa ni chache. Kwa hiyo issue kikubwa ni hivyo bwana.
Ndio.
Michakato lakini inakwendaje huko?
Tunashukuru Mungu naenda vizuri sana.
Naenda vizuri. Sawa, ni Dodoma hapo sasa.
Niko Dodoma kwa sasa.
Okay, sawa, nafikiri mwaka jana sijui kama mtu anakumbuka, lakini kuna wakati shawahi kuchati ulikuwa huko Tanga, nafikiri ulikuwa huko Tanga kipindi hicho.
Ya, niko Tanga.
Okay, kwa hiyo saizi umeshift kwenda Dodoma moja kwa moja au labda ni time, ni kwa muda tu alafu then utarudi Tanga?
Unajua mara nyingi huwa nakuwaga Dodoma, Tanga, Singida, Moshi.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Dodoma nina eneo, kwa hiyo naweza nikafika nikakaa. Tanga ni nyumbani, Singida na eneo naweza nikafika nikakaa, lakini mara nyingi naangaliaga zile sehemu ambayo nakuwa na semina, kwa hiyo nakuwa nakaa karibu.
Okay. Sawa sawa. Okay. Okay, sawa sawa.
Kwa kuwa niko Dodoma kwa sababu na semina nadhani tarehe 17 Arusha.
Oh, una semina kwa mambo ya trading sio hivyo?
Ya trading,
Okay, lakini Dodoma nafikiri ni ofisi tayari kwa sababu nimecheki nani yako Instagram ya.
ya ndio headquarter na ofisi Dodoma ni ofisi.
Na ndo ofisi, sawa sawa. Kwa unaweza kufanya movement huku na kule, lakini ukirudi Dodoma ndo unatulia nini, business zinaendelea.
Yaani niseme Dodoma ni headquarter.
Yes, nimeona ile umeweka pale, yes, kwamba HQ ni Dodoma.
Ya,
Okay, sawa. Basi mimi nataka tushare hizo experience kidogo. Kuna guidelines ambazo tutakuwa tunapita nazo alafu tuweze kupata experience na tutaweka hii presentation, I mean maybe this session itakuwepo YouTube, ambapo kama kuna mtu atapenda kile ulichokisema, nafikiri anaweza kukutafuta alafu utamsaidia kwa namna yoyote, kwa sababu unaweza ukasema kitu fulani alafu mtu akapenda kwamba da, hiki kitu ndo mimi wana struggle kila siku kinanishinda, alafu huyu jamaa kumbe ndo anachokifanya kwamba ndo anafanikiwa kwenye market kupitia hicho. Kwa hiyo nafikiri watu watakucheki alafu then utawasaidia, nadhani ni possible kabisa.
Sijaelewa, maybe nirudie tena hapo vizuri.
Okay, yani ni kwamba hii session ambayo tunakuwa tunaifanya, zile experience ambazo wewe unakuwa unazishare manake inakuwa recorded, alafu then tunaiweka YouTube kwa lengo la kwamba mtu apate hiyo experience ambayo wewe unakuwa unayo, alafu kama atakuwa na swali manake nafikiri pia anakuwa na uwezo wa kukucontact na ukamsaidia.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu actually na ASAM tunafanya trading, tunafanya na training, free training, lakini pia na kuna paid training. Kwa hiyo tunazo free sessions ambazo huwa zinawekwa pia YouTube. Sasa kuna wakati watu wanakuja na maswali ambao unakuta kwenye forex huwezi ukajua kila kitu, na imani unatambua hilo. Kama ni strategy ziko nyingi, huwezi ukajua zote.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna maswali ambayo huwa yanakuja kwa tunajaribu kutrace ni nani ambaye ana play na vitu vya namna hiyo.
Kwa hiyo basi tunafanya naye session. Kwa hiyo kwa leo manake sisi tutazungumzia kwenye yale maeneo ambayo wewe ndo unafanya. Ambapo ya
Ah, okay. So utakuwa unategemea maswali kwako.
yes, kwamba kwenye issue especially manake ni issue ya ile trading software, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja anakuuliza experience kuhusiana na trading software.
Yeah, okay.
Sasa mimi situmii trading software, kwa hiyo huwa siwezi kumjibu katika reality kwamba trading software ni nini. Lakini sasa mtu akiona presentation zangu YouTube nafanya forex anahisi kwamba najua kila kitu. Unaona eh? Kwa sasa
Nani, channel yako YouTube inaitwaje?
ASAM Forex utaicheki ni ASAM, nitakutumia link tukimaliza session, nitakutumia link alafu utaipata, yani ASAM Forex TZ.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna watu wengi, yes, kuna watu wengi wanaipitia, lakini sasa yanapokuja maswali ambayo labda ni nje ya kile ambacho tunafanya, basi moja kwa moja tunajaribu kumtrace trader husika ambaye tunaona yes yuko kwenye hiyo, na especially kwako ni upande wa trading software ambapo muda mwingi sana imeonekana kwamba unatumia trading software. Kwa hiyo tutataka tupate tu experience kwa ufupi, trading software inakwenda vipi na advantage na vitu gani. Kwa hiyo issue kubwa ni hivyo, lakini cha kwanza labda mnafanya kama group au unakuwa ni individual kwamba mko ni timu au labda ni mtu mmoja?
Ah, okay. Ah, no, si tuko team, tuko watu wawili tu.
Na okay, ni watu wawili, kwa hiyo ndo mko kwa manake PESA24 FX, manake sio mtu mmoja, ni combination ya watu.
Yeah, tuko wawili tu.
Okay, sawa sawa. Na mnapofanya movement manake always mnakuwa mnafanya wote au mnagawana, labda mwingine akiwa Singida, mwingine uko Tanga, mwingine Dodoma, au mnafanyaje?
Ah, no, actually, maana ya kuwa team means kila mmoja anakuwa na jukumu lake.
Okay, sawa sawa.
So kuna mtu ambaye yeye ni engineer, yani yeye ndo yuko upande wa software zaidi, ambaye kama kuna error kwenye software, kama kuna kitu cha kuongeza, kama kuna nini kwenye software tu ndo shughuli yake anayofanya.
Yeah, sawa. Okay. Okay.
Mimi niko upande wa marketing, kwa hiyo tunakuwa kama ni watu wawili ambao tumekaa tukazungumza, kwa kila mtu anawekeza hisa yake.
Okay. Sawa sawa. Kwa kila mmoja ana play role yake kwenye kufanya nani timu yenu iweze kwenda.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Na sasa
Wakati mwingine tunakuwaga wote, lakini ikitokea kama tunaenda kwenye semina kubwa, mfano mtu anaandaa semina labda Zanzibar hivi, tunaenda wote sababu ni mbali, so siwezi nikaenda mwenyewe, lazima tuende wote sababu ya maswali na nini na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Na sasa kwenye issue ya trading kwamba specifically mmestick kwenye software, labda totally wakati mnaanza forex, bila kujali labda mlisoma wenyewe au mlifanyiwa training, lakini totally mlianza moja kwa moja kwenye software au mlikuwa mnafanya live analysis afu baadaye ndo mkashift kwenda kwenye software?
Yes.
Ilikuwaje hapo mpaka saizi tunakuta mko kwenye software? Mlianzia kwenye live au ilikuwaje?
Actually tulianza kutrade manually, tulianza kutrade manually na siku zote tunasema unapokuwa unafanya biashara kuna sehemu unakuwa una struggle kwa sababu hujui unatakiwa ufanye nini na hujui unatakiwa uende wapi.
Okay. Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye forex ni pana pana sana forex.
Yeah, yes.
Kwa hiyo upana wake ukatulazimisha sisi tuisome kwanza, tutumie manual.
Ndio.
Of course mwanzo hatukuwa tunawaza kabisa la kuwa na EA, hatukuwaza kabisa kuwa na software.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulisoma, tukawa tuna trade manual tu, trade manual na nini. Kwa hiyo consistency kidogo ikawa sio kubwa sana.
Yes.
Kwa leo mnapata, kesho mnakosa, na kesho kutwa wiki nzima unakuta mmepata hasara, mjapata chochote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo research yetu tukaanza tukasema how a lot of people wanafanikiwa kwenye forex wanatumia njia gani?
Yeah. Sawa sawa.
Okay, tukafanya research, yani kila mmoja na njia yake. Kwenye mtu mwingine atakwambia bana BTMM ndio imenipa pesa, mwingine anakwambia price action imenipa pesa, mwingine ananiambia hichi kimenipa pesa.
Yeah. Sawa sawa.
Kila mtu ana njia zake.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tulivyokaa tukasema sisi tufanye nini? Tufanye BTMM, tufanye price action, tufanye sijui TP, sijui yani vitu vingi sana.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo baadaye jamaa nikamwambia hebu tunaweza, nikampa wazo, tunaweza tukajaribu software. Akaniambia software hapana, siamini sana kwenye software. Nikamwambia ya, kwa sababu hata kwenye Kwenye forex karibu 85% mpaka 95% retail traders wanapoteza pesa.
Yeah, ni kweli.
So hata BTMM ziko humo humo kwenye retail traders, ni price action humo humo, sijui nini, vyote viko humo humo.
Sawa sawa.
So nadhani kikubwa, hebu tukae tu base kwenye nini? Tukapeana homework kwamba fanya research yako na mimi nifanye research yangu. Kwa hiyo tulichokifanya ni risk, of course, ilikuwa ni risk. Lakini tulinunua software kama nne hivi kwa watu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Mbili zilikuwa za Tanzania na mbili zilikuwa nje. Tukanunua zile software na zote tukaziweka kwa wote, tukaanza kwenye demo kwanza. Tukaa kwenye demo alafu tukawa tuna trade.
Okay.
Kwa wakati tuna trade, kila mmoja akawa anafanya research zake, yeye ana akaunti yake na mimi na akaunti yangu ya demo. Kwa hiyo tukahesabu, tukawa tunaandika weakness na nini, leo umepata, kesho umekosa, leo umepata, kesho umekosa. Tukawa tunaandika weakness
Strength.
na positive result.
Yeah.
Kwa hiyo tukajipa kama miezi miwili hivi. Baada ya miezi miwili nikamwambia jamaa, tulikuwa tuna trade kwenye demo, let's start in real, tuone real itakuwaje.
Sawa sawa.
Akasema haya, tu deposit pesa shilingi ngapi? Anyway, sawa. Tu deposit kila ambapo kikipotea hatuna mawazo.
Sawa sawa.
Akasema okay, anyway, sawa. Tu deposit, kila software inakuwaga na sheria zake, of course, huyo anakuambia deposit dola kadhaa, dola kadhaa, dola kadhaa.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo tulipofanya research kwenye software zote, software tatu ndio zilitupa best result. Hii moja ikawa haikutupa result. Kwa hiyo tukaiacha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukatumia hii zile tatu ambayo zote zilikuwa zina masharti yake kwamba kuanzia dola 250 na kuendelea unaweza ukadeposit.
Tatu ila na kuendelea, sawa sawa.
Kwa zile zote tatu tukadeposit 300, 300, 300. Tuone muendeleo wake.
Ila lakini hapo ilikuwa ni kama bado mnaendelea kuresearch au ndo tayari mmeanza kuzitumia zote au bado mnataka mzichuje zingine mbaki nazo chache?
Of course Yani bado kwa sababu kwenye zile nne moja tuliitoa kabisa.
Mkaichuja moja, hiyo ni raundi ya kwanza hiyo.
Kabisa, hii hapana, hii haiwezi. Kwa tukabaki nazo tatu.
Sawa sawa.
Hizi tatu ndo tukadeposit dola 300 300 zote.
Sawa sawa.
Tuone winning yake na loss zake na nini, tukiwa kwenye real. Unajua real ile emotion tujue tunaweza kuicontrol vipi na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuka deposit.
Yeah.
Tukaanza moja, samahani sitaweza kutaja software ambayo tumetumia.
Okay, yeah, no problem.
Inakuwa sio nzuri kwa wengine. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tukatumia zile software.
Oh, okay.
Tunaenda, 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 kwa sababu kila mtu akikuuzia anakwambia you just plug then relax, plug relax, plug relax. So sisi tuna plug tuna relax.
Alafu mna check result.
Tuna plug tuna relax. Mwezi wa kwanza kuna software moja ya Tanzania ilifanya vizuri sana. Of course ni watu maarufu. Kwa dola 300 ilitupa dola 200 kama na 60.
Sawa sawa.
Mwezi wa kwanza tukaweka zile percent kwamba hii imetupa vizuri. Hizi zingine zikawa zina struggle. Moja ilitupa nakumbuka ilikuwa kama dola 110 hivi, nyingine ilikuwa dola kama na 80 na kitu hivi, 80 na kitu. Kwa tukaona hii ya Tanzania of course naona kama iko juu, hebu tuende nayo, tukaenda nayo.
Iko vizuri.
Lakini next month ile ya Tanzania ikatula faida, ikatula faida na mtaji.
Ndio. Mambo yakabadilika, ndio. Na mtaji.
So baadaye tukapiga simu kuuliza jamaa, vipi, mbona software tena nani?
Imebadilika.
Unajua majibu yao, hata watu wanaouza signals waga ni soko limekataa.
Ile ni kwamba hiyo ime happen tu, haikuwa planned, kwamba labda sio behavior ya software ila ni market conditions, Anakuambia ni ndio.
Ndio. Yes, ni market. Sasa hii tukainoti kama ni changamoto kwamba how iwe software alafu ishindwe kupambana na changamoto ya market.
Yeah.
Sasa kwa hiyo ile ilivyotua tukasema hizo zote tuka withdraw pesa, ilibaki kama dola 160, tukatoa yote, tukabaki na hizi zingine za nje.
Sawa, Sawa sawa.
Hizi zingine za nje moja ilikuwa na changamoto
Okay.
moja hivi, ilikuwa iko, yani ilikuwa ikupi faida mwendelezo, inaweza ikakupa faida siku moja, siku mbili,
Yes. Yaani ina ups and down nyingi, ups and down sana, yeah.
siku tatu itakupa hasara. Yani I mean, ni kama mtu tu anavyo trade Anavyotrade manually. Sema tu ni ile ukiplug unasubiri inachukua order, labda kwa mfano nataka ni sell labda USD CHF au DXY. Ukiweka ukiplug unasubiri within 5 minutes, 7 minutes inachukua order. Hivyo kwa hiyo ikichukua order inaenda hadi muda unapozidi kuendelea inazidi ina lot profit na lot profit, price ikirudi inafunga na faida. Lakini kama market ikienda against na wewe, imeisha hiyo, ni hasara.
Hiyo sasa.
Kwa hiyo ni kama ni mtu ambaye kwa mfano hata wewe unajua unaweza ukatengeneza software.
Ah, yes.
Wewe unaweza kwa mfano unaweza ukakaa kwenye mashine ukachagua pair yako labda gold, alafu ukaweka zile sell stop na buy stop.
Buy stop, yeah.
Umeona sell limit na ni hivyo. Kwa hiyo wewe ile ikawa ni software ambayo ni manual imeweka kwamba price kila ikifika itachukua order.
Ikifika yenyewe inakuwa active, ndio.
Ehe, kwa hiyo jamaa alitengeneza software namna hiyo. Mwingine hii nyingine ilitupa changamoto kwa sababu yenyewe ilikuwa ni mpaka akupe signal. Yaani yeye ndo anakuambia kwamba okay, let's buy kitu fulani. Na una group la WhatsApp. Mimi muda wote uko kwenye group la WhatsApp.
Ah, kwa
Akikwambia buy hivi, una plug una buy. Baadaye unasubiri, unaweza kukata masaa 2 hujachukua oda yoyote. Unasubiri tu, baadaye na ikichukua oda kwa watu 10, baadaye kwenye kikao alikuwa na Zoom meeting, huyu analalamika bwana, nimepoteza hela, mwingine mbona haikuchukua oda, mwingine, kila mtu anaongea kwake.
Kwenye group ndio.
Kwa hiyo tukaona weakness ni zote na hatujapata ambayo iko
Efficient Yani wasema.
vizuri. Lakini siku zote kwenye 100 huwezi kukosa hata 20, 30. Kwa hiyo tuka write down zile ambazo zilikuwa ni results nzuri, tukaziandika vizuri chini. Haya, nikakaa na engineer wangu nikamwambia, haya, mi research yangu ni hii.
Ndio.
Akasema na mimi bana research yangu ni hii. Tunafanyaje? Akaniambia hebu let's try, ngoja tujaribu, ngoja nijaribu code nione itafanikiwaje.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa pili. Akaniambia hebu let's try. Nikamuuliza can we? Akasema yeah, wewe twende twende. Na sawa, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya software huko ya code na nini.
Programming ndio.
Nikamwambia okay, programming. Nikamwambia okay, just nikamwambia nikupe muda gani? Akaniambia just within one month. Nikamwambia poa. Basi tukaacha, mimi nikaendelea kutrade manual tu ile kawaida kawaida ile, unapata dola 20, 12, 10, 7, 8 hivyo per day unaenda.
Siku zinaenda.
Wiki umekosa kabisa, una relax. Kwa hiyo jamaa baada ya mwezi akatengeneza software kweli. Software akaniambia bana, software ipo tayari. Nikamwambia okay, send it. Akatumia kwenye email, okay, tuna plug vipi? Akanielekeza hivi na hivi, okay, poa. Ilikuwa ni mwezi wa tatu 2019.
Ndio.
Basi tukaplug
Yeah.
software, ikaenda ikawa inaenda labda leo kesho kesho kutwa inapoteza kumbukumbu na nini, nikawa na note vile vitu na note na note. Kwa hiyo baada ya wiki nikampa result, nikamwambia no, naona wiki hii haijafanya vizuri sana. Kuna muda ilikuwa inapoteza kumbukumbu na lot size zinabadilika na nini, TP haiendi vizuri, stop loss haiendi vizuri.
Okay. Yeah.
Akaniambia okay, poa, ngoja tuendelee.
Ndio.
Nikampa vile, akaendelea tena kutengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo hapo katikati tuseme tulikuwa kwenye research zetu na nini, mwezi wa sita huo 2019
Ndio. Ndio.
akatoa brand nzuri sana, nzuri sana 2019.
Ndio.
Lakini sasa tukasema twende nayo hii brand mpaka sisi wenyewe tuitumie wenyewe bila kumpa mtu yoyote. Mwezi wa kwanza tukajaribu kwenye demo, lakini tuliweka dola 100.
Sawa sawa. Ndio.
Baada ya wiki 2 dola 100 ikaungua. Akasema hao, nikamuuliza hao, akasema oh, market ilienda tofauti, majibu yale yale ya wale wa nyuma.
Ndio.
Nikamwambia sasa hili mimi kama mtu wa marketing sitaki.
Italeta shida hii.
Akasema ni sawa. Nikamwambia mimi hayo majibu siyataki. Nikamwambia tuweke 200, ilikuwa kwenye demo lakini bado tuweke 200. Tukaweka 200, tukaenda wiki 2 ikaungua. Nikamwambia still the same, akaniambia anyway basi tufanye hivi, tuweke 300.
Maanake ni kama mnataka mpate ile minimum amount, yani software yenu itahitaji amount gani ya kuanzia, afu ndo mspecify iwe kama condition ya nani yenu, ndio?
Tatu basi, tukaweka 300. Yes, tukaweka 300. 300 tukaenda mwezi, ikaenda vizuri. Mwezi kama na nusu ikaunguza account. Nikaambia jamaa, something serious. Dola 300 ni 750,000. How come iungue? Hapana, hapana, tutafungwa bwana.
Italeta shida hii.
Research nikamwambia tuweke kwenye cent account. Fungue demo lakini iwe cent.
Iwe cent, ndio.
Akaniambia yeah, that's the idea. I said tulikuwa tumesahau kabisa. Kwa hiyo tukaa kama tumekumbushana. Hebu tuende kwenye cent. Sababu kwenye cent dola 300 ukiweka ni karibu dola 30,000.
Ya, ndio.
Hebu tuende.
Sababu inakuwa inajizidisha mara.
Kwa hiyo mwezi wa tisa hivi mwishoni ilikuwa tukaweka dola 300 senti. Tukaweka ile senti ikaburuza mpaka 2020 mwezi wa kwanza haikuunguza akaunti.
Iko ina execute, inafunga, inafunga.
Inaenda kama kawaida inafunga na nini, na tuliweka continuous, yani kitu ambacho kinasababisha izimike ni labda umeme, labda electricity imezimika, labda mtu unasafiri umezima laptop na nini, hicho ndiko kinasababisha. Lakini tukakumbana na changamoto moja kwamba umeme ukikatika ukarudi, kama software ilikuwa imefika labda tuseme lot size ya 0.07, umeme ukirudi, kwa sababu pale unapokuwa na plug unaweka recommended kwamba inatakiwa ianze na 0.01. Kwa hiyo kadri inavyozidi kuendelea itazidi kuongeza lot size kulingana na market ilivyo.
Inafungua order zingine lakini kwa lot size kubwa zaidi au ina
Sasa kubwa yani inafungua order kwa lot size kubwa, kwa sababu si tayari inaenda kwenye faida.
capital inakuwa tayari kama na yenyewe imejiongeza, manake capital inakuwa tayari imejiongeza na yenyewe inapima in relation to present capital, inaongeza lot size.
Inaweza inaenda Yes. Kwa hiyo ikawa inafanya hivyo kwamba ikienda labda ifungua 0.01, ikishafika dola 10, I mean pips 100, inaongeza lot size tena nyingine na nyingine.
Okay.
Lakini sasa ikafika kipindi, ikifika labda umeme umekatika kwenye 0.07, umeme ukirudi ukawasha, inarudi moja, 0.01. Sasa hii ni weakness kwamba no, hapana, haiwezekani irudi moja, inatakiwa ianzie pale pale ilipokuwa.
Tayari.
Kwa wakati tunaendelea vile na senti, tulikuwa tuna notice vitu na nini. Kwa hiyo 2020 mwezi wa kwanza hiyo mwishoni, tulikuwa tumefanikiwa research yetu ya kwanza ambayo ni kwamba minimum deposit ni dola 300
Ndio. 300 ndio.
na starting lot size ni 0.01.
Moja ndio.
For that amount you will never blow your account.
Sawa sawa. Yaani hiyo ni uhakika, yani tayari imekuwa confirmed, yes, mmepiga research na mnakwenda nayo kwa style hiyo mpaka sasa mnaona ina protect account, yani software ina protect account kabisa.
Haya, twende. Yes.
Okay, hiyo ni nzuri.
Kaenda mwezi wa pili, senti bado tunaenda kwa kila wiki ikiisha tunarudisha 300. Yaani tulikuwa tutaki ile faida tunaitoa kwenye senti, alafu demo.
Mna
Kuna brokers wengine wanaruhusu, unaweza ukafungua demo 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 za dola 300 300 300.
sawa sawa.
Kwa hiyo ikifika kwa wiki kuna 360, ile 60 tunaitoa kwenye demo, hatuitaki.
Mna
Tunafungua akaunti nyingine kwa 300 ile ile, sababu lengo letu ilikuwa ni 300.
mwanze upya. Sawa sawa.
Kwa kwenye mwezi wa pili 2020, mwezi wa pili,
Ndio.
akaunti ya dola 300 iliungua tena. Jamaa akaniambia, sasa kaka, hebu nipe kitu choko, nipe kwanza muda
Akae nayo tena.
kama wiki 2 hivi. Nikamwambia hamna shida. Akaenda kama wiki 2, baada ya wiki 2 akarudi akaniambia, bro, chukua software hiyo hapo.
Iko tayari.
Nikamwambia kwa weka pattern hizi na hizi na hizi. Sasa hizi zingine pattern ni siri ya kambi.
Sawa sawa sawa. Hiyo ndio.
Weka pattern hizi, hiyo ni siri, weka pattern hizi na hizi na hizi na hizi software hizi. Nikamwambia okay, hamna shida. Nikaweka, akaniambia hizi unafanya sasa. Unajua tuko tofauti.
Ya.
Mimi nimesoma sana forex sana, mwenzangu amesoma sana kodi.
Ndio. Ni programming kabisa, yani by professional.
Kwa hiyo akitoa software,
By professional ni mtu wa computer.
akitoa software Yes. Akitoa software inabidi mimi nirudi kwenye elimu yangu sasa. Yeye hajui forex, hajaisoma sana yani, hajui, anajua basic tu buy, sell, basi ndio anachojua.
Sasa. Sasa.
Lot size ni hizi hicho tu, lakini hajui forex ile ndani kama mimi hapa. Kwa hivyo nikaisoma, akaniambia rekebisha hiki, rekebisha, fanya hiki, fanya hiki, nikamwambia poa. Nikamwambia sasa nakupa na strategy, very powerful strategy. Hii strategy ndio tutengenezee software, yani iende kulingana na hii software. Akaniambia ah, kweli? Nikamwambia kupa strategy. Kuna strategy moja inaitwa, na hii naweza nikaisema haina shida, hii inaitwa grid.
Grid.
Grid kwenye MT4 grid, grid.
Grid.
Hutokuja kuisikia mahali, mimi nakwambia hutokuja kuisikia mahali. Najua hamna watu wanaijua hiyo, lakini nikamwambia hebu soma hizi grid halafu tengeneza software
Kama hii inakwenda.
hii modify. Basi tengeneza tukamodify na nini, nikamwambia sasa haitakiwi akaunti iungue ya dola 300, haitakiwi.
Sawa sawa.
Basi seti zetu tukaweka tukamaliza pattern kila kitu. Kwa hiyo kuanzia 2020 hiyo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, wa nane mpaka mwezi wa 12 kuna watu tuliwapa software mwezi wa tatu hivi, washikaji yani wana una akaunti ya dola ngapi?
Kama trial tu.
Unaweza kuweka 300, basi poa. Software hiyo software slow, walikuwa kama nane hivi, washikaji tu,
Wanaweka huko nao wana
chukua chukua chukua, weka weka fresh.
ikiwa kama mwendelezo wa research yani.
Nikamwambia sasa nikamwambia mimi nitakuwa na waguide, nafanya poa. Basi tukaenda sasa
Ndio.
kuanzia huo mwezi mpaka leo hii nakwambia tunaongea sasa hivi hamna akaunti imewahi kuungua.
Wote nao nani ambao mmekuwa mmewapa washikaji?
Wote wote, kuna mtu anaunguza akaunti kwa sababu zifuatazo.
Wote.
Kwanza, terms na condition hazisikilizi. Mtu umemwambia akaunti ya dola 300 weka 0.01 kama starting lot size.
Starting lot size ndio.
Baadaye anaenda akiona amepata dola 600 anaona tayari ni double, kwa hiyo naweza nikaweka 0.02 kama starting point.
Ana ndio starting, alafu ikija kujiongeza inafika mbali sana.
Ija kujiongeza nafika mbali sana, inamuunguzia akaunti. Hivyo ndo akaunti zinaungua.
Okay. Okay.
Lakini ukienda na terms and condition, hamna akaunti ambayo imewahi kuungua
Sawa sawa.
kabisa, kwa sababu software yetu ina kitu kimoja, market ikienda against kabisa, yani software imejitahidi, imeona no, leo market iko ovyo,
Yeah. Iko ovyo ndio.
market inafunga oda zote.
Okay, sawa, nafikiri nimeona video yako ya mwisho. I don't know, yes, video not last post lakini last video kwenye Instagram.
Okay.
Yeah, kwenye Instagram ndio ilikuwa inaonyesha hiyo nani.
Inafunga kwamba ikifika muda ni kwamba market imekuwa rafu, market imeshindwa kuhandle ile pressure ya market, yani ikishindwa kuhandle ile software inafunga trade zote, position zote.
Yeah. Inafunga positions bila kujali ni kujali bila kujali ni iko kwenye profit au kwenye losses. Ndio, yani maana kwa sababu
Yani ikiwa kwenye faida haitofunga,
inafunga za kwenye loss peke yake.
lakini zilizoko kwenye loss inafunga, na akaunti yako itapoteza 5% mpaka 0.
Okay.
Yani kuna inaweza ikafunga oda isikupe kabisa hasara.
Isikupe hasara kabisa. Sawa sawa, kwa sababu
Lakini inaweza kufunga oda ikakupa hasara labda akaunti moja ndio ilifikaga hasara ya 7%.
sawa sawa.
Kwa 7 na kushuka chini
Manake lakini bado uko safe kiujumla, account haitaungua.
bado, yani food safe, safe sana. 7% kama una akaunti ya dola 100 ni shilingi ngapi?
Ni ndogo sana, 7%.
Si dola 7 sijui si 7 si ngapi.
Yani ni pesa ndogo, riski ndogo, kwa sababu kwa kawaida ndio maana unakuta kwa riski ambazo wengi wanatumia standard wanakuambia 10%, 10%. Sasa sasa kwa 7% yani iko chini, hiyo ni dola 7, kwa sababu ni ndogo sana.
Umeona? Kwa hiyo ni ndogo sana, chini chini sana, umeona?
Ni ndogo sana ndio.
Kwa hiyo software ina hiyo recommended kwamba market ikienda against software itafunga order zote automatically bila chochote.
Ne. Ndio.
Sawa. Sasa sisi tumeprove sehemu zifuatazo.
Cha kwanza, hatukupi software bila kukufundisha namna ya kuitumia.
Namna inavyo operate, ndio.
Lazima tukufundishe.
Okay.
Na wengi wanahitaji software ya kwetu, tunawapa demo version kwa muda wa wiki 2.
Ndio. Okay. Sawa.
Yaani yeye anasema, tunamuuliza unaweza kuweka dola ngapi? Kwa sasa hivi mtu anaweza akaweka dola 150, dola 150 lakini kwenye senti
Sawa.
akapata faida akaendelea kutrade. Lakini tunampa condition kwamba this time zima, this time washa 24 hours kwa sababu akaunti yako iko chini. Lakini pia akubali kwamba kuna kupata mbili tatu per day kwa sababu akaunti yake iko chini.
Kwamba ata kuna muda
Atapata dola chache, yani anaweza kupata dola 3, 4 kwa sababu akaunti yake iko chini sana.
Okay.
Chini.
Kwa hiyo inabidi akubali siku ipite.
Lakini akubali siku ipite. Kwa hiyo tuna ile kwamba heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi. Bora upate hata moja kuliko upoteze kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna hiyo ya kwanza, kwamba lazima tukuelekeze namna ya kutumia software. Hiyo ni policy yetu.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye tunampa software bila kumwelekeza, hayupo.
Sawa sawa.
Ndio maana wengi ambao wakiniita nataka software, labda iko Mwanza, iko wapi, namwambia please, if possible niruhusu nije, lakini kwenye gharama software itaongezeka kidogo kwa sababu nasafiri.
Hizo ndio.
Lakini kama uko willing, basi tuendelee tu kwenye Zoom, kwenye simu, WhatsApp na nini, nitakuelekeza namna ya kutumia.
Ya matumizi ndio.
But within 2 weeks unafanya hiyo demo version
Kwenye trial ndio.
trial. Kwa hiyo akisha try kulingana na kiasi chake anachotaka kuweka.
Sawa sawa.
Kwa mfano kwenye standard tunamwambia mtu kuanzia dola 900 kupanda juu unaweza ukatumia standard, sio senti
Ndio. Okay.
za 900 kupanda juu, lakini kwa hizi senti dola 150, 200 na kuendelea unaweza ukatumia.
Una sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza.
Okay.
Hivyo lazima tukufundishe unatumiaje.
Mtu awe na maarifa na ya nafikiri ndo mojawapo ya kitu cha msingi. Nadhani kuna moja ya vitu ambavyo nilikuwa naangalia kwenye mambo ya hizi kutrade kwa kutumia softwares. Moja ya disadvantage ni kwamba kukosa maarifa juu ya software, yaani ndo moja ambayo kitu kinapelekea kwenye mtu kupata hasara na kuamini kwamba software hazileti profit ni lack of knowledge.
Yes.
Lack of knowledge. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu umeshakigusia ambacho nilifikiri kwamba nitakipoint hapo kwenye mambo ya hasara za software kwamba watu wengi sana ambao kuna watu wengi wanaweza kuamini kwamba software haiwezi kukupa profit.
Ndio.
Sasa nilipokuwa naendelea kufanya tafiti kwamba labda changamoto inakuwa wapi, mojawapo ya kitu ndio hicho unachokisema kwamba watu wanakosa knowledge. Yeye anauliza tu bwana, software inafanya vizuri, ndio nataka kununua, nanunua, afu ajue hata zile specifications kwamba aseti vipi, kwa sababu kuna setting lazima uziweke hapo.
Yes.
Kwa hiyo unachokisema yes, ni vizuri kwamba nyie mmeshaweka ni condition kwamba mtu akichukua software yenu bila knowledge, maanake mwisho wa siku atakuja kuprove kwamba software hii haileti result nzuri, wakati kumbe ya shida yake kwamba alikuwa hana knowledge.
Na hapo ndio changamoto.
Kwa hiyo yes, nadhani ni kitu vizuri sana hicho. Hiyo
Kwa hiyo hicho, lakini kingine software zote tulizotumia zile tatu zile zote zile nne, siku za news zilikuwa zinasumbuka sana, yani zinapata shida sana, lakini software yetu yani wiki ya news ndio unapata hela.
ndio. Ndio. Ndio.
Yani ile wiki ambayo ina news nyingi, ukiangalia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuna news tatu nne, yani USD ana news, GBP ana news, Euro ana news, bwana, yani hapo ndio unapata hela.
Sawa sawa. Ndio ndio nzuri hiyo. Sawa sawa. Nadhani
Lakini kama hamna news hupati hela, hela sio nyingi kwa sababu movement hamna.
yes, hakuna volatility ile.
Sisi software yetu inataka movement, inataka iende, kwa sababu kuna software kwa mfano nyingine ya Tanzania, nimesema sitaweza kuitaja jina, ilikuwa ikifika kipindi cha news kama NFP wana 30 minutes before wanakuambia zimeni, wanazimeni hiyo software kwanza, subiri news ipite, alafu mnaiwasha tena.
Nafikiri ndio. Yeah. Oh. Oh, okay.
Sawa, kwamba inaogopa news.
Na
Si software yetu haiogopi news, yani news ndio tunapiga hela.
yes.
Yani mimi wiki ya NFP na enjoy, yani nikicheka kuna NFP mwezi ujao sema sasa kuanzia Jumatatu hapa
Unasema hii ndio napiga kazi kweli.
naenda. Kwa hiyo hicho
Nadhani kwenye types za software nimejaribu kuona trading software ziko za category mbili, yani major categories.
Ziko mbili. Kuna zile ambazo ziko tu zimebase kwenye price action, lakini kuna nyingine zinakuwa zimebase kwenye fundamentals. Kwa hiyo ile ambayo iko tu purely kwenye price action ikikutana na fundamental inapotea.
Yes,
Unaona?
inapotea, yes. Na kuna hizi ambazo ziko kwenye price action, hata kwenye supply and demand.
Haiwezi kumanage. Haiwezi kumanage. Sawa sawa. Yaani
Software za price action, supply and demand zinafeli.
zinapoteana kabisa kama kuna news. Yeah, lakini yeah.
Sasa sisi tulicollect software zile zote
Sawa sawa.
yaani tulichukua weakness za zile software zote tukazifunga, tukachukua faida za zile software zote ndo tukatengeneza sasa hii
Yeah. Na kuiongezea additional features ambazo kule hazikuwepo kule.
kuiongezea addition. Yes, ambayo sisi tuliona hizi ni the best, kwa sababu sisi hatutaki simu ya mbona nimepata hasara bwana, market bwana, market bwana, hizi simu hatuzitaki.
Yeah. Market condition imebadilika, yeah.
Hatutaki. Yani kama kuna error kwenye software hiyo ni kesi yetu, kuna error kwenye software ni kesi yetu. Bwana, mbona leo software imeenda nimepata hasara, si ndio?
Sawa sawa.
Na software yetu ilivyo, ikikupa ile hasara ya 7% 5, kama ni saa 3 asubuhi, saa 4 asubuhi, labda uliwasha saa 8 usiku au uliwasha inawaka 24 hours, saa 7, saa 3, saa 4, basi jua siku hiyo hujapata hasara.
Ndio. Ndio.
Sasa umefunga saa 5 usiku, itarudisha faida nyingine, ile hasara ishaifunga.
Sawa sawa.
Lakini kama ikikupa hasara ya $7 saa 12, saa 1 jioni, New York session ndio inaendaenda kuisha, itakuwa ni kazi sana kurecover kwa sababu tutashindwa.
Yeah. Wala siku inakuwa inaishia.
Alafu pia kitu kingine cha tatu, software yetu ina trade, sisi tunashauri watu wa trade pair mbili tu, Euro USD na GBP USD.
Sawa sawa. Okay, nafikiri pia ni moja ya kitu ambacho nilitaka nijue, mfano umeshakigusia sasa kuna specification ya pairs, lakini sasa kuna ile specification ya market kwamba kuna major softwares na trade kwenye forex na trade indices pamoja na cryptocurrency.
Basi.
Labda unakuta labda stock unakuta hakuna software ambazo zinaweza, labda zipo ila ni chache zinazofanya kwenye stock. Kwa hiyo nyie labda research yenu iko tayari kwenye pair, umeshazisema hizo mbili, ni kitu ambacho pia nitaka nijue, lakini kwenye market kwamba inafanya forex market peke yake au inafanya indices na crypto, nyie ikoje software yenu?
Yes. Software yetu inafanya kazi kwenye forex peke yake, lakini yani huko kwenye GBP USD na Euro USD ndio inapofanya huko tu.
Na research yenu ndio ilikuwa huko ndio. Okay, sawa sawa.
Sawa. Unaweza ukaweka hata kwenye USD CHF, AUD JPY unaweza ukaweka, lakini tunaangalia zile pair ambazo zina movement ya pips nyingi per day.
Okay, ya kwa sababu umesema inapenda volatility, yani market ya okay, sawa sawa.
Iwe na ups down ups hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunatumia Euro USD na GBP.
Najua kwenye GBP, GBP iko vizuri ndio. Okay.
GBP USD, hata GBP JPY unaweza ukaweka na itakupa faida kwa sababu inazunguka sana per day.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu hii tumeshaimaliza nadhani ya forex.
Ndio. Okay.
I hope sasa hivi tuko tunatengeneza software ambayo iko kwa sababu ya gold peke yake, ambao software gold peke yake itakuwa ina trade Bitcoin, itakuwa ina trade gold, Bitcoin na oil.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa.
Basi vitu vitatu tu basi.
Oh, yeah.
Alafu kuna nyingine ambayo tunatengeneza kwa sababu ya boom and crash
Okay, ndio kwenye indices pia.
basi, lakini haitogusa volatility 75 hii hatari hatari huko haitogusa, itaacha huko, watu tutaambia weke mitaji mikubwa, itakuwa changamoto.
Itasumbua ndio.
Kwenye boom and crash hapa kidogo mtu unaweza
Huko itawaletea shida watu kwa sababu mtu
huko kwenye 75 mtu utamwambia weke mtaji mkubwa, utaweka $5,000 ataweza?
hawezi, wengi wao ndio hivyo, unajua mitaji yetu inaanzia chini sana.
Shida. Kwa hiyo kwenye boom and crash hapo kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 tuko kwenye test ya hizo software, bado hatujaitoa kabisa, tuko kwenye testing bado.
Okay. I'm just okay.
Yani mara nyingi tunapendaga sisi ndio tupate uchungu na faida sisi kabla ya kumpa mwingine kwanza.
Alafu mkikitoa kitu mkitoa kitu kiwe tayari kweli kimefanyiwa tafiti kamili, isije ikatokea watu ndo wakatumika kwenye tafiti ikawaletea shida tena.
Kwa hiyo sisi tunatumia research na I hope inaenda vizuri.
Okay.
Kuna features chache tu ambazo tunaongeza, lakini kwa sasa hivi PESA24 Fx ni software ambayo muda unavyozidi kwenda tunazidi kuiongeza gharama.
Ndio. Okay, yes, kwamba manake tayari kuna features nyingi mnakuwa bado mnaendelea kuziboresha.
Ya, kwa mfano version ya 21 22 tayari tushafunga, tuongezi feature yoyote.
Ndio. Okay.
Tunaongeza faida kwa sababu tunaongeza gharama kwa sababu ya siku zinazokuwa zimebaki.
Okay, sawa sawa.
Mfano kwa sababu ni 12 months software iko miezi 12 tu.
Okay.
Kwa hiyo mtu aliyechukua software mwezi wa 10 mwaka jana ataimaliza mpaka mwaka kesho.
Ndio.
Mwezi wa kwanza wa pili itakuwa imeisha.
Okay. Okay.
Sawa. Lakini kwa ambaye amechukua software mwezi wa pili mwaka huu, ina maana tena itaishia pale pale mwezi wa kwanza wa pili. Kwa hiyo ikifika mwezi wa nne tutaongeza gharama ili wale waliopo kwanza ambao tulianza nao wamalize.
Okay, sawa sawa. Okay. Ndio.
Ikishafika gharama kubwa ni wachache ambao wataweza kununua.
Ya watakuwa ni wachache ndio.
Ehe, kwa hawa wachache sisi hawa ambao wamenunua mwanzo ndio tutadili nao wao wao.
Okay.
Ehe, lakini ukisema imekuwa $200 baadaye umesema nimepunguza imekuwa $50, watakuja wengi, tutakuwa na customers wengi, afu mtashindwa kuwa handle. Alafu sisi sio company ya tuko watu 20, hapana, tuko watu wawili tu.
Kwa manage. Sawa sawa. Kwa hiyo just mnataka muwe tu na watu wachache, lakini impact yake ni kubwa, yaani wanaowapeni kitu kikubwa, sio wengi, kitu kidogo kidogo, alafu mkawa na task kubwa isiyo na impact kubwa.
Yes. Yes. Yes, na ndio maana kwa mfano sisi kwenye software yetu sisi tunamwambia mtu asome basic ya forex tu.
Ndio. Okay.
Basic tu inamtosha.
Ndio.
What is forex, sijui order unawekaje, stop loss, CTP, zile basic market session ziko huku na huku, hicho tu.
Ajue namna ya kupress order,
Hatutaki mtu hatakiwi kusoma sijui kuna candle iko hivi, candle ikija hivi sell, sijui supply and demand, hamna, hazipo.
Strategy, apige, hizo zote sawa sawa.
Sisi ukisoma hiyo basic tu imetosha, software yetu tunaitumia bila shida.
Kwa sababu
Na ndio maana nina group la Telegram ambao tunafundisha basic peke yake.
Okay. Ya, ndio nimeweza kuona pia hiyo, nimeona kuna na umerecommend kwamba for new buyers nafikiri iko
Yani kwa wale tu ambao ni beginners. Wewe ambao unasubiri kwamba mimi nitakuja ni post chart mule, hapana. Sitaki post chart wala supply and demand wala stop chochote.
Sawa sawa, nimeiona hiyo.
For beginners tu.
Kwa hiyo maanake mtu anayetaka kuanza anaweza kuingia mle akapata basics, alafu nafikiri sasa hiyo ndo naweza kuingia kwenye idea moja ambayo nilitaka nijue pia kwamba kwenye training kwamba mmeonyesha kuna training, lakini mwaka jana nafikiri tumechati muda ule ukasema mainly training sio sana unafanya, unatoa signal.
Yes.
Nafikiri kipindi kile ulisema
Yes, ulikuwa kwenye nani? Kwenye ile unajua
kuna
hivi vitu kaka, huwezi ukafanya movement mwenyewe.
Okay, sawa.
Na mimi nilikuwa na mtindo fulani hivi wa hisa. Napenda mtindo wa hisa kwamba kila mtu asikilize na kila mtu aamue.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka jana, mwaka juzi, of course nafikiri kuna miaka kama 4 hivi. Kwa hiyo unakuta mtu ana jambo fulani analipresent, unaliona ni zuri, unamwambia poa, hebu ifanye.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Baadaye anaenda nalo, akifika sehemu analishindwa, analiacha lina hang.
Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Sasa mwisho wa siku mimi sipokea simu nyingi sana na inbox nyingi sana.
Sawa sawa.
Bana, ilikuwaje? Mbona mkaacha kutoa signal tena na nini? Sasa nikikumbuka, mbona signals ni kama mtu aliyekuwa anatoa signal hata sio mimi, alikuwa ni mtu mwingine kabisa ndo alikuwa anashughulikia, sababu ni kampuni ambayo alikuwa ana hisa yeye tu.
Okay.
Alikuja akaniambia, bana, wewe una platform, mimi sina platform.
Oh. Okay, kwamba una watu tayari ndio.
Na mimi nikaa naye mimi nimekaa naye wiki moja, nimeona ambition yake na nini, namwambia anyway, sawa, hebu twende.
Yeah. Sawa sawa.
Anaenda, lakini baadaye ukianza kumpigia, bwana, mbona hutumi signal? Ah, bwana naumwa. Mbona hutumi signal? Ah, bwana si hivi na hivi, na matatizo hivi na hivi.
Wakati hapo alishawakusanya watu wamelipia. Kwa hiyo na watu wana
Umeona changamoto eh? Kwa baadaye nikaona hii ndio maana nika crash kabisa, sikutaka tena hivyo vitu tena.
Okay, sawa sawa.
Sikutaka tena hivyo vitu vya nini vya kumpa mtu kitu. Ndio maana hata huyu ambaye ni engineer hakuna mtu anayemjua na wala hashughuliki na Instagram page wala hashughuliki na Telegram page, hashughuliki na chochote.
Sawa sawa.
Yaani wewe nimemfungia tu ndani, hebu weka, mimi nitakuwa nakupa mawazo uongeze nini utoe nini basi.
Sawa sawa.
Sitaki hata uingie kwenye Telegram yangu wala sitaki uingie kwenye Instagram page yangu, sitaki.
Sawa sawa.
Ili kwa any cases naweza mimi mwenyewe nikaicover.
Okay, sawa sawa, kwa sababu Nilikuta hiyo ile idea tu chat DM kidogo kipindi kile mwaka jana mwezi wa tano wangapi, nafikiri ndio hiyo, ndio ulivyoniambia kwamba usually hamfanyi training, kuna signal.
Yes.
Nadhani ndio kipindi hicho huko na huyo jamaa wa signal nadhani.
Yeah, walikuwa jamaa wa Dar es Salaam.
Okay, ndio mliokuwa nao.
Wa Dar es Salaam, wengi wa Dar es Salaam, Swahili Swahili.
Ehe. Okay, kwa hiyo lakini saizi sasa basically kwenye training ni zile za basics.
Basic tu, tuna trade basic peke yake.
Na hiyo manake mtu atapata for free maybe akiwa ameingia kwenye Telegram channel yenu anakuwa anapata for free training, alafu baadaye aje kwenye software nafikiri, au analipia yeah.
Yes. Yeah, anaweza akasoma akamaliza, sio lazima anunue software.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo anaweza akapiga atapiga basics alafu akaendelea, labda anataka kusoma strategy huko aende akasome, lakini okay, kwa hiyo just iko free.
Yani sio lazima anunue software. Atajua. Unajua sisi kaka tuna kauli moja na watu waga nawaambia sana.
Ndio. Ndio.
Elimu ya sekondari, elimu shule ya msingi na sekondari ni bure kwa sababu haujajua unataka nini.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini ukishafika chuo utalipia ada. Ada unayolipia ina maana unalipia ili usomee udokta, usomee unesi, nini, udokta, nesi, usomee engineer, utajua huko.
Ushajua unachokitaka sasa. Ehe.
Sasa mimi siwezi nikakulipisha wewe basic wakati hata hujui unataka unawekeza au hautawekeza.
Kwamba labda pia hata awareness huna kwamba hii nitaiweza au sitaiweza.
Umeona, huwezi kulipia kitu ambacho huna uhakika nacho. Hiyo inakuwa ni wizi.
Sawa sawa. Hiyo kweli, hiyo iko vizuri.
Na that's why anawaambiaga watu kwamba kuna watu naonaga wanapost Instagram, watu wa Dar es Salaam, nafundisha basic kwa $100, $50, Jumamosi na Jumapili.
Yeah. Kwa pesa fulani. Kwa ndio.
Hivi forex akisema Jumamosi na Jumapili ni forex gani hiyo?
Wakati hiyo mnakuwa labda unamtambulisha tu kwamba kuna forex duniani, lakini sio kuisoma forex.
Umewahi kusikia? Hapo not in that money, that amount, $100, 250,000, $50, 125,000.
Na alafu
Unamwambia mtu kwamba, yaani mtu unaweza ukaona post sometime unacheka.
msome
Mtu anakuambia anafundisha full course ya forex. Full course ya forex ni nini?
Ndio. Ehe.
Yaani mtu ukimuuliza hivi full course ya forex ni nini?
Ni kitu gani hicho?
Hajui, lakini anakwambia tu kwa sababu ni mtu ni watu wengi ni vipofu na nini, tunaenda tu wanaenda tu.
Wanakwenda. Yani
Mimi huwezi ukakaa na mtu hata mtu ni siku mbili kaka, ukweli ukae siku mbili na watu wakulipe $100, uwafundishe kuanzia saa 2 usiku Ijumaa mpaka Jumanne saa 2 usiku, forex hujaimaliza,
Ndio. Haiwezi kuisha. Kwa sababu unajua
haishi, na wala hamna mtu atakaye kuelewa.
yani kuna vitu ambavyo inabidi uvidevelop kupitia practice na vinachukua time, navyo tunasema ni kama sehemu ya kusoma pia.
Yes.
Yani kusoma, yani forex sio tu ile kupewa content, si unajua hapo eh?
Ndio.
Yani unaweza ukapewa content alafu bado kuiapply ikawa ni issue.
Ndio.
Kwa lazima ihitaji time, lazima ihitaji time ya kwamba mtu anapata content ana practice, anapata content ana practice.
Ndio changamoto.
Yani nafikiri ninachokisema ni kwamba kuna watu ambao nishawahi kutana ambao wamelipia training somewhere, alifika alisoma, I don't know ni kwa muda gani, lakini sasa alivyosoma vile akafunguliwa account, trading account, akaambiwa deposit sio amount gani, akadeposit. Yani tayari wamesha confirm kwamba bwana wewe ni trader, lakini uliza alichokisoma walimfundisha nini?
Ndio.
Anasema walimfundisha MACD, wakamfundisha hizi nini candlesticks, yani ile tu anaambia labda kuna morning star, sijui kuna pin bar, unajua yani yani ameambia tu hiyo, lakini akafundishwa na indicator gani, yani vitu ni kama vingapi, lakini tayari wakaconfirm kwamba wewe saizi ni trader, nenda ka trade.
Ndio. Kuna hama sijui ni trader.
Sasa kwa sababu yeye ni blind, hajui na anaamini kwamba waliomfundisha ndo matrader wenyewe ndo na wao wenyewe ndo wanajua hicho na wanakiapply hicho, akajua yuko vizuri, si akadeposit akaenda kutrade bwana. Sasa baadaye sasa yani ameweka pesa ya kutosha akiamini kwamba hii ni investment, umeona eh?
Wiki moja aishi.
Anajua kwamba hii ni investment, kwamba hapa anaenda kupiga pesa. Hakika market ilichomfanyia ni kitu cha ajabu. Sasa baadaye anasikia kwamba mi nafanya trading na vitu gani, anaona post na kule, anakuja kuuliza imekuwa hivi bwana, mbona mi nimesoma sio na nini. Sasa nilichomuuliza cha kwanza, ehe, umefanyaje? Amelipia training sio ni shilingi ngapi hiyo?
Lakini nikauliza ulichokisoma ni nini? Sasa ananitajia vitu alivyovisoma. Nikasema kweli hii dunia, huu ni utapeli. Sio kwamba kusema kwamba mtu amefanyaje. Yaani kwa mtu anayeijua market aweza akasema eti anamfundisha hivyo vitu mtu afu na kumruhusu kwamba bwana jua now okay uende ukatrade.
Unajua shida? Unajua shida kaka?
Ndio.
Mimi elimu ya candles waga siipi 100%.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaweza ukafungua demo account za brokers 10.
Ndio. Ndio.
Alafu ukafungua 1 hour time frame wote. Angalia candle ya mwisho wanayofungia hazifanani.
Yes, I know, I know. Yeah, najua kwa sababu kuna candle nyingine unakuta ni ile ile, kwingine imefunga bullish, kwingine ni bearish.
Sawa? Umeona?
Hiyo ina happen, yes, I know that. Kwingine labda imefunguka ina gap, kwingine hakuna gap.
Sasa kama
Yeah.
Sasa kama ndio umesoma hiyo elimu ya candle, unasell una buy.
Yani hapo lazima upotee, lazima upotee. Ndio maana yani kufanya trading decision ni kitu ambacho inabidi kuwe na combination ya factors. Yaani huwezi ukasema eti mimi naangalia tu nimesoma candle kwamba nikiona pin tayari niingie kwenye market. Lakini bado kuna vitu, yani ndio maana huwa tunakuja baadaye tunasema mfano mtu umesoma kuna morning star au kuna evening star.
No.
Lazima pia hata ujue itokee wapi, kwa sababu inaweza ikatengenezwa evening star lakini haiko kwenye sehemu sahihi, au inaweza ikatengenezwa pin bar haiko kwenye sehemu sahihi.
Kabisa.
Kwa sasa mtu anayesoma vile amesoma tu kwamba pin bar, anaitazama tu kuna pin bar iko pale, lakini kumbe bado haiko sehemu ambayo ni sahihi kuingia kwenye market.
Sio sahihi.
Kwa yani in short, kwenye mambo ya knowledge hayo nafikiri changamoto ni hiyo kwamba watu wengi wanapiga bla bla sana. Yaani anampa mtu bla bla kwamba bwana njoo tusome siku mbili tayari utakuwa unaijua market. Umeona? Kwamba siku yeah.
Hapana, mimi ndo maana unasikia kaka, mimi ndo maana mtu akitaka software namuuliza kwanza, umesoma basic ya forex?
Ndio. Yeah.
Akiniambia hajasoma simuuzii
Kwa sababu huyo atakutangazia sifa mbaya.
kabisa. Yaani akiniambia tu sijasoma naambia acha.
Huyo ndo atakuwa shuhuda wa kusema kwamba software fulani bwana imeniharibia. So unajua ile mtu akishapata loss baadaye ana screenshot na share huko kwamba hii ndio software fulani, lakini unakuja kuona changamoto yake ni unakuta ni kwake yeye mwenyewe changamoto.
Yes. Sasa umeona kwa mfano hiyo ya kusema hiyo ya kuunguza akaunti ya mtu, ni kati ya wale vijana 8 ambao washikaji tuliwapa, kuna mmoja aliunguza akaunti yake.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa ili aweze kurecover akawa anauza software,
Ndio. Hiyo hiyo ambayo yeye ambayo hiyo yeye mwenyewe
anawauzia watu software 30,000, 40,000, sijui na 25, yaani apate tu mradi siku ziende.
maisha yaendelee kusogea.
Sasa mpaka baadaye ilivyo expire kabisa, ndo wale watu wanaanza kumdai sasa. Sasa kuna watu wengine wameona page wananifuata, naambia bana, mwaka jana tulinunua software zinaita. Tulinunua software wapi?
Wakati nyinyi mnajua nani mmemuuzia, maana nyinyi mnakuwa tayari mna contact na wateja wenu.
Hivi na hivi na hivi. Yaani
Sasa anakuja mtu ambaye sio mteja wenu, mnajua huyu hatuna contact naye.
sasa na mteja wetu tukimuuzia sasa hivi software yetu ina security.
Ndio. Sawa sawa.
Nikikupa wewe software huwezi kumuuzia mwingine.
Manake ina limitation device moja ikirani humo ina haiwezi kurani device nyingine.
Imetosha.
Sawa sawa.
Hata nikikupa nikwambia, hata mimi ndo maana nikimuuzia mtu software namwambia nipe ID number ya MT4 yake.
Ndio. Okay.
Mimi natengeneza software kulingana na ile ID number yake.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo hata akifungua akaunti nyingine mwenyewe hawezi, software haiwezi kufanya kazi.
Hairani huko.
Kwa hiyo tuliweka sio kwa ubaya, lakini tuliweka kwa sababu ya security.
Security ndio, kwa sababu hiyo ni biashara, haiwezi kuwa huria, haiwezi kuwa huria kiasi hicho kwamba sasa mtu akinunua mmoja na yeye anasonga mbele akiendelea kuuza pia.
Yes, ni biashara. Yes, na ndio maana yule jamaa aliyeuza nilimwambia nikabana, mzee, mimi nakuheshimu tu.
Ndio. Sawa sawa.
Ila hii tayari tumesajili ipo, na kuheshimu tu, lakini umeniuzia bidhaa yangu ambayo mimi tayari kule inajulikana.
Sawa sawa. Una sawa sawa.
Ila anyway hamna shida. Nikamwambia anyway hamna shida, wewe endelea.
Okay.
Lakini iko hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwenye software, naamini kwenye EA, naamini kwenye BTMM, naamini kwenye price action, kote naamini.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Naamini.
Lakini
Lakini kinacho nifanya niendelee kutumia software tofauti na strategy zingine, software yangu una 99.9% kila siku kupata faida.
ndio. Sawa sawa.
Kwamba
99.9% ya kila siku kupata faida.
Ishakuwa proven, mmefanya research na uzuri wake. Na kwanza, yes, ni kitu ambacho sikutegemea. Nilijua labda ni software ambayo labda nyie mlinunua nje huko, alafu then, yani kwa hii umenipa ni picha nzuri, kwa sababu nilikuwa naendelea kuangalia kwenye information kuhusiana na software kwamba yes, kuna watu wanaweza ku ground wenyewe kupitia strategy zao, lakini kuna watu ambao wananunua afu wanaendelea nazo.
No.
Kwa hiyo sikuwa na uhakika kama mtakuwa mmeifanya yenyewe. Kwa hiyo moja ya information ambayo actually ni very interesting kwamba ni nyewe wenyewe mmekaa mkaifanyia research, mkaiground na kila kitu.
Yes.
Hiyo ni nzuri kwa sababu mna control na hiyo software yenyewe wenyewe.
Yes. Kwa hiyo na kwamba haikupi hasara, akaunti yako iko safe 99.5%, akaunti yako haitaungua.
Yeah. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Yani
Kwa hiyo ni tofauti na BTMM ambayo leo naweza nikapata, kesho nikakosa, leo nikapata, kesho nikakosa, lakini tunaangalia percent kwamba winning ya kwetu ipo ngapi, kwamba winning rate winning rate yetu kwa ni kubwa sana, kubwa mno.
ndio. Ehe. Okay. Ile winning rate na ndio kinachomata. Yeah. Ndio.
Yaani kwa siku mimi na akaunti yangu nina mwezi wa pili nadhani, akaunti yangu moja na mwezi wa pili sijawahi kupata mimi hasara hata siku moja.
Ndio. Ndio. Kila siku uko kwenye positive side.
Yani kila siku niko kwenye faida, na ndio kilichotengeneza hicho ambacho tuna, na ndio maana wengi wananunua, nawaambia software yetu ni better kwa mtu ambaye ni investor.
Okay, ni vizuri. Okay, sawa sawa.
Ni wewe utaamua kama ukitaka withdraw kila Ijumaa it's okay, lakini hautokuwa kibiashara.
Yeah. Hai, yeah, inabidi iwe kwenye long run.
Tunatamani mtu ainvest ili kadri account inavyozidi kukua, software inazidi kukupa hela nyingi zaidi.
Ndio. Kukupa hela, sawa sawa. Yeah, nafikiri bwana, hongereni sana kwa hilo, na nafikiri ndo advantage pia ya kuweza kufanya hii idea ya kwamba tu tuna share experience na traders. Nadhani hii itasaidia kwa sababu hiyo information ambayo wewe unaizungumza mmeground software na kitu gani, either inaweza kuwa ni challenge kwa mwingine akajua kwamba yes, kumbe na sisi inabidi tupambane tufanye cha kwetu.
Yeah.
Unakuta kwa sababu mtu unakuta alishazoea kwamba yeye anunue software kule, alafu baadaye yeye ndo na yeye anaiuza, yani ainunue huko alafu baadaye na yeye ndo anaiuza na vitu gani.
Yes.
Lakini mfano kwa hizi information ambazo wewe unazitoa ni challenge kwamba kuna mtu amesoma kompyuta kule, anajua coding, anajua programming, si vitu gani, alafu amekaa tu, umeona, labda yeye ni kufikiria ku crack software za watu alafu auze. Sasa kwa hicho mlichokifanya, mtu anaweza kusema ah, hivi hawa jamaa kumbe wanapambana, wamefanya cha kwao, eh? Ngoja na mimi nikae chini.
Yeah.
Yani ni information ambayo pia itawajenga traders, lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba umeweza kuelezea mazingira ya kwamba watu wengi imani yao kuhusiana na software kwamba wanaamini software hazifanyi vizuri, lakini mazingira ya kwamba wapi wanafeli, nafikiri pia umeweza kuweka clear, ambapo kwa trader ambaye anafikiria kwamba yes, natakiwa nitumie software, ajue kwamba ni vitu vipi avifuate, manake lazima afuate specification za yule provider, kwamba provider amemwambia minimum amount ni hii, labda sometimes labda kuna zile hizo, yes, trading pairs umeshazisema kwamba kuna trading pair ni hizi, labda specifications za lot size.
Yes.
Kwa hiyo nadhani mtu anakuwa tayari na information na anaamini kwamba okay, kumbe trading software ziko efficient endapo tafuata zile specifications. Umeona, kwa yeah, ni kitu kizuri ambacho umeweza kukishare.
Yeah.
Na kwenye advantage labda kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa pia katika tafiti zangu, mfano kwenye software ni kitu kizuri pia. Mimi nafanyaga live analysis, nafanya Elliott Wave. Kwa hiyo lakini huwa bado nafanya research kwa vitu vingi kutokana na maswali ambayo traders wengi huwa wanakuwa wanauliza. Kwa hiyo unakuta mfano kwenye software kuna idea ya kwamba ina remove emotions, kwamba unapokuwa unatumia software kwa sababu tayari yenyewe si iko na zile specifications zake. Kwa hiyo trading decisions huzifanyi wewe, inafanya yenyewe. Kwa hiyo manake zile conditions zikimeet moja kwa moja yenyewe ina execute trade.
Yes.
Kwa hiyo ni tofauti na pale ambapo wewe ndio unaiangalia market, baadaye unaweza ukavutiwa, mbona hapa kama panafaa kuingia, ukajikuta unaingia. Nafikiri ni advantage mojawapo ya software, manake hii inajaribu ku yeah, ndio,
Yeah, lakini samahani hapo, nadhani wengi wanaouza software ndio ile ambayo nilikwambia plug, relax, acha software ifanye kila kitu.
yeah. Yeah, ndio,
Kuna gari za manual na automatically.
yeah,
Gari ya automatic ukiweka B ni drive, inaenda tu D kwenye mlima itapanda na nini itashuka na nini, yaani we ni breki tu unaileta basi, lakini hauwezi ukaweka D Alafu ukashusha kiti ukalala,
sawa, ita we sawa sawa, ndio, Ya, lazima kuna control, Lazima control uwe nayo.
ndio umerelax hapo. Ehe, sijui lazima wewe mwenyewe gari lazima ujue kwanza.
Sawa sawa. Yeah.
Lazima ujue kuendesha gari, lazima sheria za barabarani uzijue, yani nini, accelerator unakanyagaje, breki unakanyaga hivyo, lazima ujue.
Lazima uwe na uelewa huo, ndio.
Kwa hiyo na software, mtu akikwambia ni software ni auto trading,
Yes.
hakuna software auto trading duniani ambao ukiplug unalala.
Yeah.
Hakipo hicho kitu.
Kwamba
Nasema ukweli, kama pangekuwepo kuna hicho kitu, retail trader asingekuwa anapoteza hela.
ndio. Sawa sawa.
Unachotakiwa kufanya ni kama ile uliongea mwanzo kwamba ni software, study it, isome hiyo software uielewe
Yeah. Ndio. Uelewe specifications zake.
kwamba ni muda gani natakiwa niweke software niiwashe na muda gani natakiwa niizime. Kwa mfano mimi mtu akisema ameweka $500 ya senti
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
kwenye account akachukua software, naweza nikamwambia run it within 12 months bila kuizima, hautopata hasara.
Yeah. Yes. Okay.
Sawa.
Ndio.
Mtu akasema naweka $5,000 kwenye akaunti yangu ya Standard, nitamwambia plug it, relax, fanya mambo yako.
Ndio. Ndio. Yeah. Oh, ndio.
Ile iko to the maximum level, yani iko to the maximum level ya auto trading ya kwetu.
Sawa sawa.
Hizi tunazosema 300 ni senti 300 ni minimum level.
Ni Minimum starting amount yako ya chini.
Kwa hiyo Ehe, minimum. Kwa ukiweka minimum kubwa ndio utakwambia acha, usifanye chochote, wewe weka, fanya safiri letu, utarudi iko vile vile.
Usihangaike. Sawa sawa, yenyewe kule ina run.
Lakini to the minimum nitakwambia kwamba ili uweze kuimanage minimum yako vizuri, fanya hiki na hiki.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa tofauti ya gari ya auto na manual, kwamba yule mwenye manual ikifika namba 1 ataweka 1, ataweka 2, ataweka 3, ikifika kwenye mlima atarudi 1, hivyo hivyo.
Maana yeye ndo anacheza na zile conditions kwamba condition iko hivi, ana change, lakini ya auto yenyewe ina change automatically kulingana na Yeah, okay.
Yeye ndo anacheza na zile condition. Automatically.
Hapo nimeelewa.
Kwa hiyo uzuri wa software itakuwekea oda, itakuchukulia oda, itafanya nini.
Ndio.
Kwa mfano si software yetu, si ndio?
Ndio.
Yaani iko vizuri sana kwa sababu unaweza ukasema kwamba unaweza ukaiplug asubuhi saa 2, ukasema ikifika saa 1 hata kama sipo nyumbani, ifunge oda, isifungue oda nyingine yoyote.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Labda ni mtu anasafiri maybe, kwamba bana, leo nyumbani sitokuwepo saa 9, lakini nitaiwasha saa 2 asubuhi.
Ndio.
Ikifika saa 9, ikifunga oda za kuanzia saa 9, isichukue oda nyingine yoyote. Unaweza ukaifanya hivyo ukaondoka. Kwa hiyo ikifika saa 9, ikifunga oda za kuanzia saa 9 kamili, haitochukua oda nyingine yoyote, itakuwa imemaliza.
Okay. Ndio. Nyingine tena. Sawa sawa. Okay.
Sawa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kana kando hivyo, kama ikiwa na hasara itafunga, itafunga bila itakupotezea hasara kidogo sana.
Itafunga, ndio.
Kwa hiyo automatic mimi huwa na define kwamba ndio maana mimi nilikataa lugha ya robot.
Ndio. Sawa sawa.
Robot ni hard copy, yani unaweza ukakishika.
Ndio.
Hiyo ndo robot.
Ndio.
Lakini kitu kinachoingia kwenye system, hilo mimi naamini ni soft copy.
Soft, ndio.
That's why sisi tunaita software.
Yeah.
Hatuiti robot. Kwa hiyo kitu ambacho nashauri kwamba mtu anapotumia EA, hata kama sio mteja wangu, kanunua EA kokote, please mwambie jamaa akupe condition za software yake.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Akupe condition zisome kwanza, na if possible mwambie naomba demo kwanza.
Nifanye trial.
Ukiona anakataa kukupa demo kwanza, hebu rudi nyuma. Sasa ndio maana hata ASAM leo akitaka kufanya kitu anaweka kwa bei ya chini kwanza.
Sawa sawa.
Sawa, kwamba hebu ngoja tujaribu bei ya chini, promotion tunaita. Si ndio? Kwa hiyo sisi hatuna bei ya chini, tunakupa version, demo version.
Ndio.
Wiki 2, wiki ya kwanza na ya pili, kama hujaelewa sasa ndugu yangu na wewe naye rudi darasani tena ukaanze upya.
Ukapige basics.
Kwa hiyo software inakupa ule wepesi tu wa where to take profit, Don't put stop loss.
Ndio. Okay.
Kwamba wewe hauna elimu kubwa sana ya kuweka hizo riski na nini. Software imetengenezwa ikusaidie hivyo.
Kwamba hujui wapi nitoke sasa, ndio.
Lakini wapi nitoke, wapi niende, wapi niende.
Okay.
Unachotakiwa ukifanya wewe ni kwamba unaiacha yenyewe ifanye shughuli baada ya wewe kuiweka, lakini kuizima, kuiwasha ni wewe unatakiwa ufanye.
Ndio. Unakuwa uko na control ya kuruhusu kwamba saizi na yes, kwamba saizi nataka ifanye kitu alafu saizi ndio.
Sawa. Lazima ucontrol. Na ndio maana mimi mtu akinunua namwambia wewe ni day trader au ni swing trader.
Okay.
Kama ni day trader it's okay, weka hata dola 150 utaenda.
Okay.
Lakini kama sio day trader, yaani kama sio day trader ni mtu ambaye unatoka na nini, usiweke dola 150, weka dola 300. Ukiondoka asubuhi alfajiri saa 2 washa, nini saa 8 saa 9 usiku ukiamka washa, inaenda, ukirudi saa 2 saa 4 usiku unarudi kazini zima.
Sawa sawa.
Wewe sio day. Lakini mtu wa hivyo siwezi kumwambia weke dola 150.
Kwa sababu yes ana hold, ana mtu anaye hold, ana hold kwa muda mrefu.
Huyo ambaye
Sasa manake katika hicho kipindi kirefu zile market changes zinakuwa ni nyingi, ups and down na nini. Kwa hiyo kidogo yeye anakuwa hayuko ita.
Ye hayupo, kwa atashindwa kuicommand kwamba ano it's time kwamba imefanya hiki ifanya hiki. No. Kwa hiyo mtu anapokuambia EA au software, unatumia software yangu, jaribu kupe upana zaidi.
Okay. Ndio. Ndio.
Ndio maana nimesema muombe hata basi, naomba nitumie kwenye demo kidogo.
Nifanye majaribio.
Nitumie demo nione majaribio. Mimi na watu ambao wanatumia software yetu ni wachache zaidi na watu ambao wanatumia demo.
Ndio. Ndio.
Watu wanaotumia demo version ni wengi, lakini sema hiyo ndio recommended ya wiki 2.
Okay, wanajaribu.
Na tunashukuru Mungu kaka. Tunashukuru Mungu, wateja mwaka jana na mwaka huu wako tofauti. Mwaka huu tuna wateja wengi wa nje kuliko wa ndani.
Okay, sawa sawa.
So we feel proud kwamba Watanzania hawako sana, lakini tuna watu wa Taiwan, tuna watu wa Canada, tuna watu wa Mexico, tuna Mchina mmoja, Afrika tunao wawili South Africa na Mkenya mmoja.
Of course. Yani, yeah. Okay. Ndio. Okay, sawa sawa. Ni vizuri.
Kwa hao watu wa nje wako very active na nini, alafu wapo watu wengine wanatamani kuja unaulia kwenye hisa Kwa bana, nataka niweke dola 5,000 lakini si software, lakini baadaye itakuwa ni ofisi.
Yeah. Okay.
Yani tunapata hizo ofa nyingi, lakini kitu ambacho tunaamini kaka ni kulinda kile ulicho nacho.
Sawa sawa.
Hatutaki kuichezea hii software.
Usiende haraka ukafanya maamuzi ambayo mwishoni ukatambua nilifanya kosa maamuzi hayo.
Yes.
Okay. Na sawa. Nafikiri labda kwa watumiaji wa ndani, nafikiri pengine wengi wanaweza kuwa wamepoteza imani kutokana na zile software ambazo zishatangulia, wengi wametumia tumia labda zikawapotezea potezea pesa, labda ndio maana wanakuwa sio wengi, au labda
Kwa research yetu tuliyofanya, yep.
ndio.
Unajua shida yetu bana, lugha.
Ndio. Okay.
Kuna mtu ananunua software labda South Africa
Yeah.
kwa sababu ana hela tu, lakini akianza kufanya conversation na yule ambaye anamwelekeza lugha inakuwa changamoto.
Okay, ndio.
Anatumia software, anaunguza account.
Okay.
Kitu kingine tunaisoma forex Instagram, YouTube,
YouTube ndio.
hatuhitaji kuwa na mentor.
Ambaye mtu kabisa akuonyeshe reality ya yani anayeishi kwenye market kweli maisha yake yako huko.
Reality.
Sawa sawa.
Sasa wengi wanasoma huko, knowledge wanaisoma huko. Yaani mtu ukimwambia nifundishe forex $50, $50, siwezi kukupa. Wakati material yapo tu na nini, haiwezekani bwana.
Okay.
Kwa hiyo anasoma mwenyewe.
Okay.
Sasa ile ni theory.
Sina haina uhalisia.
Kwa unakuta mtu anasoma theory, baadaye akisha feli anaanza kutafuta sehemu yenye wafadhali.
Sawa sawa.
Nakwambia kweli kaka, retail traders wengi wa Tanzania hela walizolipia kupata knowledge ya forex ni nyingi tofauti na walizounguza, na asilimia kubwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Wanatafuta kuna kule.
Wengi wanalipa dola 50, 70, 100, sijui unaelewa.
Ndio.
Mtu anaweza akalipa knowledge alipe dola 50, lakini kwenye akaunti akadeposit dola 20.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa naamini wengi sana wanapoteza pesa kwa watu wa kuwalipa Tofauti na wewe kufanya in reality kwenye real account.
Kwa hiyo kusoma.
Kwa wengi wametapeliwa huko, ndio maana mimi na message nyingi sana.
Okay.
Mtu bwana, hivi nyie kweli ni wa kweli bwana, mimi nishafanya mambo bwana, nikatapeliwa sana. Mtu mwingine kafanya account management, mtu mwingine, wengi wanalalamika. Kwa research fupi ambayo tumeifanya ni kwamba
Ndio.
wengi wanaishi kwa mitaji $300,000 ni 750,000.
Yeah.
Kwa biashara ni mtaji wa kawaida, tuseme ukweli kaka, kawaida sana.
Yes, wa kawaida. Yani kwa biashara ambayo unajua kabisa itakulipa, yani uhakika.
Ni mtaji wa kawaida. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni capital kubwa, hapana, ni kawaida sana.
Yeah.
Tuache na yale mambo ya wale motivation kwamba nilianza kuuza juisi 30,000, tuache na wale bwana.
Yani motivational speaker, yani yes of course hicho kitu nimekiona na yes, huwa kuna trade ambao nishaiongea nao hiyo kwamba forex ya Tanzania kuna wakati ni kama imechange, inafika wakati mtu haonyeshi reality what is forex and how to live forex life na vitu vingine, ana motivate watu kwamba ina hela, lakini it's not that thing ambao hata yeye mwenyewe anaiona.
Sasa wengine changamoto, kuna wengine ambao wana ushuhuda wa kijinga, naweza nikauita kwamba mtu anakwambia page yako tunaona imejaa video tu, kwa nini usionyeshe hata nyumba zako, magari,
Yeah. Yeah.
sijui unaelewa. Mtu anataka aone hivyo.
Ndo ajue kwamba huyu kweli ni trader.
Sasa mimi namuuliza na mimi namuuliza, hebu nipe na mimi trader wa Tanzania ambao namjua wewe amewahi kupiga picha kwenye magari afu ameonyesha plate number. Nipigie picha nipe.
Wewe hiyo picha yake hiyo kabisa, yuko serious ameonyesha hiyo.
Kwa nini wanaficha?
Sawa sawa.
Kwa sababu nikamwambia hata mimi naweza nikapiga picha.
Sawa sawa.
Wengi wanapiga picha huko mahotelini na wapige picha huko kwao basi.
Yeah, kwamba hii nyumba yangu nimeijenga.
Nikamwambia na mimi hiyo sio issue. Nikamwambia sio issue. Mimi nimekaa Tanga, Dodoma, wapi na watu, Arusha na watu, vijana kule Mererani wana mahela tu. Siwezi kushinda kumwambia nipe gari yako kwa muda wa mwezi nitakuwa naweka mafuta, akaninyima. Sitaweka mafuta nizunguke nayo nipige picha kumbe bana maisha hivi na hivi hivyo.
Upige picha au rekodi videos na nini, una zile live sessions.
Sasa wewe umekuinspire nini? Kwa sababu kichwa nikinunua kiatu cha 500,000
Ndio. Ndio.
ni within 6 months nimelipwa tayari,
Sawa sawa.
si ndio? Kina faida gani? Lakini umekiona nimekinunua Dar es Salaam, lakini nikikupa kitu kwenye kichwa utakaa nacho milele mpaka utakufa.
Yeah. Hicho kitaendelea kukusaidia tu.
Kwa hiyo naambia ile account sio ya kwangu, ile ni business account.
Ndio.
Ndio maana hata siku moja huwezi kumuona Mo amekaa kwenye bidhaa zake. Kwa nini anamchukua mtu mwingine? Akae yeye.
Ndo waitangaze biashara ya kwamba hawezi
Si akae yeye Mo. Mo akae yeye kwenye juu, kwenye nazi, kwenye nini, sema kaa na atauza. Kwa nini akae?
Kweli yani by the way na
Kwa hiyo mimi na personal account ya kwangu Instagram, personal account ambao na nini hivyo, lakini ile kwa sababu ya biashara.
ndio. Yeah. Unaweza ukashare maisha, yani hiyo ya kwako una share maisha yako yani yes.
Sasa inafanya hivi, ile ni biashara. Siwezi kuposti sura yangu kwenye account ya biashara kwa sababu ingekuwa, kwa sababu kumbuka tuko wawili, nikiposti mimi na yeye atatakiwa aposti humo humo.
Yeah. Ya biashara, yes. Na nataka aonekane.
Sasa mimi sifanya hayo maisha. Alafu kwenye maisha tu kuna watu tofauti.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anatamani kuonekana, kuna mtu mwingine sio maisha yake.
Yeah. Hana haja ya kuonyesha sura yake kwa mtu. Sawa sawa.
Kuna watu Bakhresa hawamjui. Uongo kweli?
Sura yake huwezi ukaona iko tu pale eti huyu ndo na
Watu mimi Bakhresa nimemfahamu juzi sura yake kwenye msiba sio wa nani, ndo nikamuona kumbe ndo Bakhresa huyu.
unaweza kwamba ndo sura yake ndo hii, lakini jina kubwa.
Tunamsikia tu mpaka chuoni tunamsoma.
Jina kubwa.
Mpaka chuoni tunamsoma.
Jina kubwa lakini sura yake haijasambaa. Kuna mwingine hata jina alieleweki lakini sura yake ukipita hapa ipo.
Kwa hiyo anasema kwamba tuna tofauti. Kwa hiyo mimi nafanya, ndio maana nasema tuna kauli mbiu ya wote kwamba soko yetu itaenda, lakini at the end of the day itafikia mwisho,
Ndio. Sawa sawa.
haiwezi kuwa milele.
Yeah.
So itafikia mwisho, we'll never share again, hatutauza tena software, hatutafanya chochote, tutafanya ya kwetu. Wale wateja wetu waliokuwa idadi kuna idadi tunaitafuta, ikifika ile idadi tumequit,
Target, yes. Hamwezi
hatuuzi tena software.
Okay.
Wale wale tuliokuwa nao waamini, kwa sababu wanapata pesa bado wataendelea kuwa update.
Sawa sawa.
So customers watakuwa wamefikia kwa tuna idadi yetu, ikifika tumemaliza, hatutopokea tena.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Oh, nafikiri iko vizuri hiyo.
Yeah.
Nadhani hiyo iko vizuri. Kikubwa ni kwamba ya watu watakuwa watapata information hii kwa sababu itakuwa iko live YouTube, na nafikiri kwa wale wenye interest zaidi wa kucheki, kwa sababu watapata contact, wanakucheki, wanajua username yako maybe Instagram, watakucheki. Na ndio hicho kitu kwanza tunataka tupate reality kama hiyo, kwamba wewe uko kabisa kwenye hayo mazingira, lakini sio kumwambia tu mtu bwana plug in afu then relax, plug in relax. Lakini wewe yani kwanza anayesema plug in relax, yeye mwenyewe hana account ambayo ame plug in ame relax, umeona eh?
Umeona
Yani yeye ni ile tu anauza hiyo software kwamba ile utakayomlipa ndo profit ambayo yeye ndo maisha Ehe, lakini haja plug in aka relax.
ndio afanya maisha yake.
Lakini saa hizi tunakuja kuona wewe unaonyesha ile uhalisia kwamba you are in the market kupitia software, you know the positive and negative za software, wapi huwa zinafeli. Sasa ndo kitu tunataka. Kwa hiyo na ni mtu ambaye hata mtu akikurefer anakurefer anapata uhalisia wa nini kuhusiana na trading kwa kutumia software. Umeona? Kwa hiyo ndo kitu na ndo advantage ambayo tumeweza kusema kwamba tutumie hii kushare zile real experience kwa watu.
Yeah.
Tutumie tu hii nafasi kwa sababu hii platform yetu actually watu wako ambao wanaifuatilia YouTube wanapata knowledge na mambo ya simu. Yani kama unavyosema simu zinakuwa ni nyingi pale unapokuwa umeexpose information zako, simu ni nyingi. Kwa hiyo tunapata simu, bwana, trading hii inakuwa vipi kwa kutumia strategy. Yani mtu akuuliza broker huyu yuko vipi, yani anahisi is like wewe umeshawatumia brokers wote, unaona eh? Kwa sasa yeah,
Na unajua changamoto nyingine halisi ya traders wa Bongo hawajui brokers.
ndio. Sawa sawa.
Mimi nakwambia ukweli,
Kwamba conditions za broker, reality broker, yeah.
yani condition za brokers hawazijui.
Watu wanakuwa hawajui, ndio.
Ndio maana hata tuseme, nitamtaja kwa sababu ni tuseme ni broker ambaye watu wengi wamemtumia.
Okay.
Kwa mfano Templar.
Yeah.
Templar watu walivyoshindwa kutumia transaction za M-Pesa, tayari watu walimuona ni tapeli.
Yeah. Wakaona kwamba shida ni ya broker sasa moja kwa moja.
Umeona, yani kwamba shida ni broker. Ndio maana
Yeah.
mtu ambaye anaelewa transaction,
Yes.
ukiwithdraw pesa mfano kutoka kwa broker, zikatoka pesa kwa broker ili ziingie kwenye akaunti yako ya benki, kuna mtu hapa katikati.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Kwa kama broker ameruhusu hela zitoke, ile kesi sio ya broker tena, ni huyu wa katikati.
Sio ya broker.
Wewe umemtumia nani?
Yes, na nafikiri hiyo pia kuna watu nilikuwa nimewarecommend wafanye na Tickmill broker, na mara nyingi kuna broker ambao mi huwa nawasuggest. Sasa hicho nachokisema kimeweza kutokea, mtu amefanya transaction yake, sasa anakaa, yes, broker amemwambia labda 3 business days, yani maximum kwamba itachelewa 3 business days. Sasa mtu anaweza kukaa siku zile zimepita, anakuta pesa bado, anasema bwana, huyu broker unayesema yuko vizuri, mbona muda umefika?
Mbona tapeli?
Lakini ehe, sasa baadaye ukiangalia, kumbe benki anayotumia yani inataka mpaka tena ipate, kuna kodi fulani wao wanakutumia, yani kwamba yes, urequest code upeleke benki ndo ili benki ikuingizie pesa yako.
Taarifa.
Lakini kuna benki zingine broker akiruhusu muamala wako utasoma kwenye account, umeona eh?
Pesa, yes.
Kwa sasa kuna Watanzania wengine wanakuwa bado hawajajua kwamba okay, kumbe broker anaweza kuwa yuko vizuri, lakini shida kwenye benki anayotumia.
Direct.
Kwa hiyo ni kitu yeah,
Kwa hiyo yani wengi bado hata elimu ya brokers bado hawaijui.
haipo ndio, yani haipo kabisa. Mtu anajua kukitokea shida fulani basi ni broker. Lakini kumbe kuna linki yani pesa mpaka ionekane, kwa sababu broker ukifanya huwa anakuambia labda transaction yako iko pending, umeona eh? Manake pale bado ipo kwa broker, lakini akishasema processed, anaweza kuambia processed, manake yeye kule kashamaliza upande wake, manake kile kinachobaki ni hapo wewe na benki yako hapo.
Ehe. Ndio. Kashamaliza yeye.
Unaona? Kwa hiyo
Na unaweza kwa mtu ametumia Skrill au ametumia Neteller, unakuta hela zimekwama kule Skrill, hela zimekwama Neteller, lakini mtu anakuambia broker ndo shida.
ya Broker ndo mwenye changamoto. Kwa hiyo nadhani
Umeona, kwa sababu kama hela haijatoka kwenye broker anakuambia kabisa transactions cancel, kwamba yeye ameacha na hela yake itarudi.
ndio cancelled, yeah, okay, itarudi kwenye trading account, ndio. Okay, sawa sawa, mi nafikiri ya kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kushare knowledge na Watanzania kwa sababu ni kitu ambacho wengi wao wanaingia tu kwa kukurupuka, kwa sababu wao wanasikia tu kwamba kuna watu wanatengeneza pesa huko, wanaingia tu, mwisho wa siku inawapa changamoto. Na akisikia mtu labda unaizungumzia, labda mara nyingi unafanya analysis na nini, unaonyesha labda umetrade nini, mtu anaanza kusema, ah, hawa si ndio matapeli wenyewe. Yani wewe unaipromote, labda mfano wewe saizi tunasema yes, na software iko efficient, umeona eh? Sasa kuna mtu anasema, ah, hawa wa software hawa si ndio wale wauni wale, hamna kitu hapa, umeona eh? Kwa hiyo watu tunasema ngoja, tunajaribu sasa kusema ngoja tuanze kutengeneza reality, watu wawasikie, watu wanaoishi kwenye market wanaishi kwa namna gani. Mfano mtu anaweza kusema anafanya strategy fulani, kwa hiyo tunajaribu kumcheki mtu ambaye anaishi na hiyo strategy, halafu aizungumzie uhalisia wake, aeleze uzuri wake na negative zake, aweze kuonyesha, umeona.
Yes.
Kwa hiyo kidogo inampa mtu urahisi, sio kuingia mtandaoni eti mtu aingie mtandaoni saizi atafute uzuri wa kutumia software, atapata vitu lakini havitakuwa na reality kwamba kila software ina hivyo vitu. Lakini kama hapa leo anapojifunza kupitia software yako, manake akisema nataka kununua software ya kwako, manake tayari wewe moja kwa moja unampeleka kwenye zile specifications zako, ambapo mwisho wa siku akizifuata ataenda vizuri.
Kweli kabisa.
Kwa yeah, nafikiri ni hivyo na nadhani yes, tumetumia time ya kutosha sana, ingaje kuna vitu kwenye software hapo, kwenye hasara zake kuna kitu kimojawapo kinahusiana na scammers, kwamba kuna watu wanakuwa scams.
Sawa kabisa.
Nafikiri ni kama ndani ya vitu ambavyo tumeongea inaweza kuwa humo humo kwenye disadvantages za softwares kumeonekana kuna scammers, lakini pia nafikiri mojawapo pia hata ya post yako kuna wakati uliongelea kuhusiana na utapeli. Yaani najua ni mazingira ambayo huwa yanakuwepo kwamba wako watu ambao wanaonyesha wanafanya forex lakini ni matapeli, lakini kuna wakati unaweza ukawa unafanya forex alafu ukakutana na tapeli. Unaona, kwa hiyo ya kuna mazingira kama hayo, nadhani ni mojawapo ya kitu ambacho wewe kuna wakati pia ulikizungumzia, kuna watu walikuwa wanakucheki alafu wakiwa wanataka watengeneze mazingira fulani ya utapeli.
Kweli.
Niliona ya huwa nafuatilia sana nini, huwa nikiona trader anafanya kitu nafuatilia sana, huwa najaribu kuona huyu anakwenda wapi, ana nini, na nikishatambua huyu yes yuko vizuri kwenye kitu fulani, ndo kama hivi tunamconsult afu tunafanya naye conversation, nadhani inakuwa iko vizuri. Basi bwana, mi nashukuru kwa time yako, lakini pia tutaendelea kucheki kwa issue zingine, lakini ambacho tuna recommend traders ambao watakuwa na wanaicheki hii session wa kucheki kwa issue, yani kwa trader anayejua kwamba nataka nifanye trading kupitia software, sitaki nifanye manual analysis, nataka nifanye software.
Basi asante sana kaka.
Nafikiri mimi na recommend waje kwako wachukue hiyo demo, nadhani wata test alafu then wafanye decision. Umeona, na sio kuingia mtandaoni eti na search trading software unaanza recommended.
Hamna shida sasa.
Yaani kuna evidence nazo nyingi za software ambazo watu wamepoteza hela by the way. Ndio maana nikasema sitaki kwamba nifanye conversation na mtu wa mbali, ngoja tuongee na mtu hapa hapa ndani ambaye anaipromote software tuone reality. Umeona? Yaani kuna watu anakuja kabisa na prove bwana alikuwa na software anatumia kwenye trading.
Nashukuru sana kaka.
Sasa software yake, yes, nafikiri huyo mtu pia nitajaribu nitafanya naye session ili aweze kutupa evidence zaidi the way labda alipopata changamoto. Alinunua sio ni India, sio ni wapi wapi huko nje. Sasa alifunga software yake usiku, ameifunga anaenda kulala. Alivyolala bwana usiku kulikuwa kuna news. Wakati zinapita news bwana, software yake ikaamka ikaanza kutrade bwana.
Du, okay.
Alafu ikaenda against. Kwa ni kama dola 700 hivi alizipoteza. Yaani anaamka asubuhi kuna dola 40 kutoka dola 700.
Du, pole.
Umeona? Sasa nikasema yes, hiyo ni kitu ambayo labda mimi nimeiona, halafu na yule changamoto yake alichukua software nje, ambapo ukija kuangalia kwenye disadvantages za software unaweza kukuta hakuwa na knowledge labda ya kuilock ile software isifanye trading, kwamba saizi yani ameshamaliza kwamba okay, I don't need to trade anymore, nataka sasa ni trade kesho.
Yes.
Sasa unaweza kukuta hakuwa na knowledge kwamba ataizima wapi. Unaona? Kwa sasa kwa hichi
Kwa sababu inawezekana ya software imetengeneza kwa pattern kwamba ikitokea double top i sell, ikitokea double bottom i buy.
ndio. Okay, sawa sawa. Ehe. Sawa sawa.
Kwenye time frame ipi, labda ni 1 minute time frame, 4 hours time frame, hivyo.
Sawa.
Tushaona software nyingi watu wanatengeneza, kwa unakuta mtu inawezekana yeye alijua amezima, kumbe software ile ina recommended ya double bottom kwenye pair fulani, yani Africa, kwamba ikitokea hii condition tu software achukue order.
Ndio. Yeah. Ina kwa active. Okay, sawa. Kwa hiyo nadhani
Sasa labda ilikuwa ni 15 minutes, masaa 4 mpaka asubuhi lazima iende irudi.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo nadhani tunafanya sessions kama hizi kuweza kuclear hicho kitu, kwa sababu yule mtu mpaka leo habari ya software kwake anaiongelea very negative. Kwa hata akiona wewe unaambia bwana kuna software inaitwa PESA24 FX, ataona hii software, yani software mimi nazijua, yani ata confirm kwamba mimi ni wale wale mimi nazijua, umeona?
Ni yale yale.
Sasa wewe ukitengeneza mazingira kama haya, maanake yule akifanya mazingira kama hayo, maanake wewe kwako hii unafanya ndo ni kama kazi. Sasa mtu mwisho wa siku atakuchukulia huyu ni scammer bwana, mambo ya software haya ni mascammer, hamna kitu, umeona? Kwa hiyo tukifanya hivi, kwa sababu umezungumza, umetoa evidence na nini, alafu na watu wana watch hizi videos, kwa hiyo mwisho wa siku ataona huyu jamaa anaongelea kwenye reality, umeona? Na uzuri wake, yani ambacho nimependa zaidi, software may ground wenyewe. Yani hiyo ndo yani hiyo ndo nimependa.
Yes.
Yani nilitegemea kwamba mnakuwa mmenunua. Yani hapo ndo nimependa. Kwa hiyo mtu atajua jamaa wametengeneza wenyewe na anachukua demo, anaona inafanya vizuri. Atakuwa na imani kubwa kwamba kumbe software nazo zinafanya kazi. Umeona?
Yeah.
Hata kama amepata evidence kwa huyo mtu kwamba bwana mimi niliunguza amount fulani kupitia software, lakini akiona hiki ambacho tumekizungumza leo inaweza kumpa imani na akakuconsult, afu then anaweza kuna nini kufanya majaribio kwenye hiyo trial ambayo mnatoa na mambo yakaenda vizuri. Asante.
Asante sana.
Bana, mimi nashukuru sana, tumeweza kuzungumza muda mrefu, lakini cha msingi experience imekuwa shared, kwa hiyo nafikiri itawafikia watu wote ambao wanafuatilia channel yetu na pia watakucheki kwa ajili ya kupata support. Mimi nashukuru sana, tutaendelea kuchekiana, tutawasiliana pia zaidi kwa sababu tuko kwenye hii industry, kwa hiyo tutaendelea kushare pia ideas mbalimbali tena.
Aya, asante sana kaka, naomba usisahau kunipa linki.
Aya, asante. Nikimaliza tu nita nani, alafu nitakupa link utacheki pia hata interview iliyopita ambayo tulikuwa tumefanya na traders wengine pia utaweza kuona.
Aya, hamna shida.
Aya bwana, asante, uwe na mchana mwema.
Na kwako pia.
Aya, asante. Yeah, okay, sawa. Hapo tulikuwa na PESA24FX. Tulikuwa tuna PESA24FX, nafikiri ameongea kitu kizuri sana kuhusiana na trading software, kwa sababu lazima kila mmoja anao ushuhuda fulani kuhusiana na trading software, lakini PESA24FX ameweza kuongelea kuhusiana na software yao ambayo inafanya vizuri kabisa, na nafikiri niliwapitisha kwenye akaunti yake. Niliwapitisha kwenye akaunti yake tukaweza kuona the way PESA24FX anavyoweza kupata profits na vitu vingine, lakini anajaribu pia kuielezea zaidi software yake kwamba inafanyaje kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana ukaipitia hii channel ukamconsult kama endapo ukitaka kutrade kupitia software, kwa sababu market sio lazima uiapproach kwa kuanalyze mwenyewe. Unaweza ukaiapproach market kwa kupitia software. Kwa hiyo pia unaweza ukamfuata PESA24FX alafu then au ukaweza kujifunza kitu fulani hapo. Kwa hiyo asante sana kwa muda wako, lakini pia tunaendelea na hizi sessions na traders mbalimbali, ambapo kwa sasa hatujaweza kujua labda PESA24FX angeweza kushauri ni trader gani tuweze kuzungumza naye kwa kupata hata experience nyingine kuhusiana na software, kwa sababu pengine kuna trader ambaye yeye aliweza kumfuatilia kabla yeye hajaweza kujifunza kuhusiana na hizi trading software na vitu vingine. Labda pia angeweza kuturecommend ni trader gani wa kuweza kumfuatilia zaidi, kwa na wewe pia ungeweza kumfuatilia kwa muda wako, lakini haitakuwa na changamoto sana. Lakini tunatarajia next session, hata kama haitakuwa inayofuata, lakini tunayo session ambayo inaweza kawepo this weekend. Actually tunafanya maybe kesho au hata ni leo. Tunafanya session na Tokyo Forex from UK. Kwa now get ready for that. Ana vitu vingi sana. Naweza kukupa utangulizi kwanza Tokyo, the man here. Naweza kukupa utangulizi kwanza uweze kujua Tokyo Forex ni nani kwa ufupi tu, lakini hiyo ninaifanya, it is not just a session kwamba tumeshakuwa tumeifanya, lakini tayari tunaifanya session na nitaeleza at the beginning of that session kwamba who is Tokyo, alafu pia Tokyo tumeweza kutoka naye wapi, Na mpaka sasa yani tuko wapi, yani interaction kati ya mimi na Tokyo iko vipi, na mpaka tunaweza kufikia kwamba nafanya interview na au nafanya mazungumzo na Tokyo kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo anytime baada ya hii session, session inayofuata tunakuwa na Tokyo. Now follow Tokyo, trader mmoja mkubwa sana kutoka UK, na pia pengine tayari umeweza kuwa unamfuatilia au kama hujawahi mfuatilia basi nao unaweza ukamcheki kwenye Instagram akiwa kama Tokyo Forex, lakini pia unaweza ukamcheki hata Telegram, ana Telegram channel pia ambako yuko ana run setups, anafanya setups na I mean analysis anazishare. Kwa hiyo unaweza ukamcheki Tokyo, lakini baadaye ndo nitaeleza vizuri, I mean kwenye session ambayo itakuwa inahusiana na Tokyo, hapo ndo nitaeleza vizuri kwamba who is Tokyo, lakini pia tutafanya live session na Tokyo. Nitazungumza naye moja kwa moja Tokyo, alafu na yeye kutakuwa kuna idea ambazo tutaenda kumuuliza aweze kuzizungumzia kulingana na the way ambavyo yeye anafanya approach yake kwenye market. Kwa asante sana, cha msingi ni kwamba fuata hii channel yetu. Make sure that una follow hii channel, una subscribe, alafu utakuwa unapata hizi updates. Actually what we need is kupata experience. Tunachotaka tuendelee kupata experience, tuachane na ile tu kuwa na knowledge. Unapata tu knowledge afu huwezi kujua kwamba hii knowledge ishawahi work au haijawahi work, lakini ukipata experience unaweza kujua kumbe hiki ninachojifunza kishaweza kumletea shida mtu fulani. Lakini yeah, that is. Kwa hiyo ufanye hivyo, follow this channel alafu then una subscribe alafu then utakuwa unaendelea kupata updates. Asante sana na uwe na siku njema.